Yeah, so leo tutajifunza vitu vichache kuhusiana na njia ya kwenda kwenye mafanikio. Kila mtu yuko hapa anataka kufanikiwa, si ndio jamani? Yes, kila mtu hapa anataka kufanikiwa, so tutaenda kujifunza a path to success. Kwa wale wageni kabisa ambao maybe hawamfahamu huyu jamaa amesimama hapa mbele ni nani, mimi naitwa Wilbard Mallya. Ni Eagle Manager katika biashara na namshukuru Mungu mimi nilipata nafasi ya kukutana na Forever miaka 10 iliyopita. Nilishirikishwa na rafiki yangu, mshikaji wangu wa karibu sana anaitwa Yekonia, akaniintroduce biashara, nikaanza. Sikuwa na mtaji, ilinibidi nilazimu niuze laptop yangu chuoni, nikapata mtaji ndo nikaanza biashara. Leo hii vyote hivyo ni historia. So nimebuild biashara yangu kwa kipindi cha muda mrefu sana, ilinichukua miezi 12 kuweza kufika level ya manager, imechukua miezi 3 kufika level ya supervisor, miezi 9 kufika level ya assistant manager, and then miezi 12 kuweza kufika level ya manager. Na from there nikaanza kubuild business na kurebuild business. Okay? So biashara yetu ya network marketing ni biashara ya kubuild na kurebuild. Usipofahamu then utakuwa unakosea. Nasikia kama kuna kamziki sehemu. Sawa eh? So our network marketing business ni biashara ya kubuild na kurebuild. Hicho lazima ukifahamu. Yaani lazima ufahamu kwamba lazima ukianza kujenga biashara Forever, lazima tu kuna kipindi utajenga biashara yako itafika to a certain level, alafu utalazimika ku rebuild tena upya. Rebuild maana yake maybe biashara itashuka and then uta rebuild tena. So most people wana quit katikati kabla ya kuanza ku rebuild. Na mimi nikiwa quote the top network marketer duniani, Eric Worre. Eric Worre amesema amerebuild biashara yake 8 times. 8 times. Yani imeanza imefika to the top ikafa, akaanza upya, ikafika to the top ikafa, akaanza upya 8 times. Marehemu hayati ambaye amefariki miaka kadhaa nyuma, anaitwa Gabisile Mbata, ndo alikuwa namba moja Afrika. Ni mama mmoja hivi. Gabisile Mbata alisema timu itakayokupeleka level hii sio timu itakayokupeleka level nyingine. So timu itakayokupeleka manager pretty much inaweza isiwe timu ambayo itakupeleka senior manager na level nyingine hizo za juu. Kwa hiyo maana yake we just know kwamba tupo katika biashara ya kurebuild, build business, lakini pia kurebuild as time inaendelea huko mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hivi vitu kwamba ni vitu ambavyo ni vya muhimu katika biashara yetu. Lazima itafika a point tutalazimika ku rebuild our business, and which is very very important kwetu kwa sababu tunafahamu hakuna kitu cha muhimu sana kama kujenga biashara. Asilimia 80 ya vitu ambavyo tunavipata katika hii business, asilimia 80 ya mafanikio yote unayoona Forever yanatokana na recruiting, yanatokana na kuwa introduce watu biashara, yanatokana na kujenga network, kujenga team. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hichi kitu ambacho tunashare na nyie. So kabla hujaanza kurebuild, the only way ya wewe kuweza kufika katika mafanikio kwenye Forever, the best way ya kufika katika mafanikio makubwa kwenye biashara Forever ni kwa kurecruit. Sawa eh? Ni kwa kuingiza watu kwenye biashara. Biashara yetu ina level mbili. Kuna watu nawasikia hapa kwa online hao, ngoja ni mute. Okay. So biashara yetu ipo na vitu viwili vikubwa. Biashara yetu tuna retail, lakini pia at the same time tuna recruit, tuna build kwa kurecruit, tunajenga team. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili ambavyo tunatakiwa kuwa navyo na unatakiwa uvibalance, okay? Sio uvibalance 50-50. Ukiweza kubalance 50-50 maybe well and good, lakini it's good ukaibalance 80-50. Sawa eh? 80-50 maana yake, I mean sorry, 80-20. 80-20 maana yake inabidi kwenye kuuza iwe ni 20%, kwenye kurecruit iwe ni 80%. Maanake in your daily basis activities zako nyingi ambazo unazifanya ziwe activities ambazo zinaenda kukufanya ukuletee watu wa kuanza biashara. Activities zako nyingi ambazo utakuwa unazifanya on a daily basis, asilimia kubwa uhakikishe zile activities ambazo zitakuletea watu wa kujoin biashara yako, kwa sababu that's where biashara kubwa inaenda kutengenezeka. Asilimia 20 ya activities zako ziwe zile activities ambazo yes zitakuletea orders na nini, lakini maybe some of us tukiamka asubuhi, cha kwanza tunachowaza napataje mteja?
Na mpaka tunaenda kulala, napataje mteja? That is number one. Yes, I understand kuna watu ambao tukianza biashara preferred customer tunawaza maybe inabidi nipambane niuze nipate mteja niweze kumaliza cheo nipande cheo nimalize mtaji wangu. Yes, that is something ambacho I understand kiko acceptable. Lakini ukifika assistant supervisor, kumbuka, mi waga nawaambia mtu ukishafika tu assistant supervisor, anza kuchange mindset yako, anza kutafuta watu wa kuanza kuwa introduce katika biashara. Na ndo maana tunatakiwa tuanze kuset lengo. Unatakiwa uset lengo la kurecruit. Set a recruiting goal. Sawa sawa, eh? Katika network marketing business, recruiting ni life blood ya biashara yetu. Okay? Hichi kitu tutaenda kila sehemu tutakisikia. Juzi tulikuwa tunasikiliza training ya Eric Worre. It's all about jana actually. It's all about recruiting. Unajibrand ili uweze kupata watu ambao watakuja kuwa part ya organization yako. Yes, you can earn a lot of money. Unaweza ukatengeneza hela nyingi katika kuuza products. But if you're looking kwenye zile income ambazo zitaenda kutransform maisha yako na kupata ile financial freedom, then lazima uconsider recruiting people katika biashara yako every single month ili uweze kujenga timu kubwa. Tumeelewana mpaka hapo, eh? Kwa ni lazima uweze kuconsider hicho. So the only way tuta recruit watu ni kwa sisi hapa kuweza kushare the business opportunity na watu wengine wengi ambao tuko nao katika biashara. Tumeelewana vizuri, eh? Kwa hiyo number one, set a recruiting goal. That is number one. Make sure umeset a recruiting goal. Ukianza biashara, set a recruiting goal. Jua kabisa mimi nataka ni set goals za kurecruit kwa sababu ziweze kunisaidia kuweza kuachieve the goals ambazo nazihitaji. Ziweze kunisaidia niweze kuachieve kile kitu kikubwa ambacho mimi nakihitaji katika biashara yangu. Ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha you're setting recruiting goals. Kwa hiyo that is number one. Okay? Sasa tukiongelea kwenye kuset recruiting goals, tutaanza kwenye kupita katika hili gurudumu. Najua vitu nitakavyofundisha hapa maybe vinaweza vikawa very basics, lakini ndo path zenyewe hizo za success. So lazima tupite katika hili gurudumu. Sawa, eh? Na kama una kitabu cha mwongozo kwenda manager, tunafahamu hili gurudumu lipo katika kitabu cha mwongozo kwenda manager. Uongo kweli? Wangapi tunakifahamu kitabu cha mwongozo kwenda manager? First Steps to Manager. Okay? Kuna wengine hawakifahamu, unfortunately. Nani anacho hapa faster faster just kwa tuonyesha. Thank you so much, my brother. Okay? Hichi ndo kitabu cha mwongozo wa kwenda manager au kinaitwa First Steps to Manager. Hichi kitabu kinatupa alau zile nini niseme? Kinatupa zile foundation ambazo tunatakiwa zitusaidie kuweza kujenga biashara yetu. Ni muhimu sana sana sana. Kwa hichi kitabu ukifungua katika peji za hapa mwanzoni mwanzoni, kuna part ambayo itafika itakwambia page namba 14, utaona inakwambia jinsi ya kujenga biashara. Forever Business Building Cycle. Guys, you can never cheat the system. This is the system. Sawa? So Forever Business Building Cycle. Wanakwambia hivi, Forever Business Building Cycle wanakwambia speed is of essence. Speed is of essence. Speed inahitajika. So kama speed inahitajika, recruiting is essential katika kujenga biashara yako. So recruiting is essential. Business will grow in direct proportional na namna gani utawapitisha watu katika ili gurudumu la kuweza kujenga biashara. So ili uweze kuachieve malengo yako katika miezi yako 12 inayofuatana, your biggest goal inatakiwa uhakikishe kwamba unawapitisha watu wengi katika ili gurudumu as fast as possible. Ili gurudumu, yani wewe kazi yako, ili unataka kuwafikisha kupata mafanikio, hakikisha unawapitisha as many people as possible katika hili gurudumu. And leo nitawafundisha something very interesting, and some of you mkikifanyia kazi, I'm telling you, yani haitapita mwezi huja recruit. I can tell you for sure, haitapita mwezi hauja recruit. Kama kweli ukikifanyia kazi. Mimi every single month I recruit people. Just kwa sababu nakifanyia kazi hichi kitu and it is very very powerful kwangu. Na nimesha kiadapt, kipo kwangu. Kwa hiyo in the end of the day ni kitu ambacho nakifanyia kazi. So stay with me tuweze kufundishana na nikuelekeze hivi vitu vya muhimu sana, alafu uanze kuvifanyia kazi. Number one, tutaanza na why. Okay? Kabla ya vyote utaanza na why. Why nikimaanisha hapa namaanisha why sio malengo yako wewe, sio lengo la kununua gari, sio lengo la nini, sio ile why ya kutaka kufanikiwa. No. Why do you want to recruit? The why ninayoiongelea hapa ni ile ya why do you want to recruit? Kwa nini unataka kurecruit? Kuna watu hapa ambao recruiting goal is not a big deal.
Wao wanataka wauze wapate profit, maisha yaende, si ndio? Huyo hana hii why. Kwa kama hujaseti hii why, you will never kumuona mtu ana bother eti kufanya prospecting. Kuna mtu page yake ya products mzee, yaani ukiona ina followers wengi, iko active vibaya mno. Njoo kwenye page yake personal. Page yake personal maana yake page za social media ambazo tunazitumia ku run product, kutangaza products. Ukija kwenye page yake personal, hamna yani hamna kitu chochote. Kwanza unaweza kuta hata hajapost picha yake, hajibrand katika ile page. Now, jana Eric Worre alikuwa anatuambia, sijui ni Eric Worre sijui ni nani, alikuwa anatuambia kwamba hakuna kitu cha muhimu sana kama kujibrand wewe. Yaani brand yourself wewe and then ndo uje ubrand bidhaa yako. Do not brand a product. Usije ukalogo ukasema page yangu ya Vena Weight Loss ni ndo brand yangu. No, you have to brand wewe mwenyewe. Unaweza ukawa unajiita labda, unaweza ukawa page yako labda ya products, unaweza ukawa unajiita fit program labda ndo page yako ya product. Hiyo ni kama your branding, kama una brand kitu yani kingine but not wewe. Sawa sawa, eh? Lakini what if ukajibrand wewe as a person ambaye unawasaidia watu kweli kupungua? Okay? So mtu akija katika page yako ya personal anakuta some things ambavyo unaviongelea ni vinaenda kugusa watu. Alitoa mfano jana akasema Elon Musk akiquit, akiuza Tesla kwa mtu mwingine, kuna watu wanaweza wasinunue tena Tesla. Kwa nini? Na sasa hivi watu wananunua Tesla sana, shares. Jana Venus alikuwa ananionyesha shares za Tesla zimepanda juu kinoma, ambazo zikampelekea Elon Musk kuwa sasa hivi ndo namba moja tajiri duniani. Yote hii ni kwa sababu Elon Musk kuna kitu alikifanya Marekani, yeye sio Tesla kuna kitu imefanya. Elon Musk yeye kama yeye kuna kitu kakifanya Marekani, which is kwenye mambo ya uchaguzi huko, najua alikuwepo na kina Trump na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye kama Elon Musk, sawa sawa, sio Tesla. Lakini guess what happened? Yeye kama Elon Musk, impact yake, value yake, brand yake imepanda somehow. Brand yake ikipanda somehow, tayari na vile vitu vyake vyote vinapanda with him. Sawa sawa. Na ndio maana nakwambia there's no one else anaweza akatoa brand yako. Yaani wewe jinsi ulivyo, hata kama tukakunyang'anya kila kitu ulicho nacho, lakini hatuwezi kukunyang'anya hiyo Joel, hiyo Joel yako tunavyomfahamu Joel, hatuwezi kuibadilisha that one. There's no way we can change that. Ndio maana ni muhimu sana to make sure as we are building hivi vitu, you have to brand yourself. Ukiingia huko kwenye social media, watu wanakujua wewe kama nani. Shanielewa eh? So anza kidogo kidogo, anza kujitafuta wewe unataka kuwa nani, unataka kujulikana kama nani. Ukiingia social media unataka kujulikana kama nani. Na sisi wengine sometimes, na mimi naendelea kujifunza sana. Sisi wengine tunaingiaga kwenye mitandao au tukisha join Forever tunahisigi tunatakiwa kuacha vitu vyetu vingine ambavyo tunavifanya, passion zetu nyingine ambazo tunazifanya, tunahisi tunatakiwa tuziache. Kama ulikuwa unapenda mpira, maybe unahisi kwamba natakiwa niache mpira. Okay? Kama ulikuwa unapenda kuimba, maybe you feel like unatakiwa uache mziki kwa sababu umejoin Forever. But let me tell you something. Watu ambao wanakufahamu as a person ambaye unaimba, unafanya nini, watu wengi watakufata kwa sababu wewe wanakupenda unachokifanya. The only thing unachotakiwa kufahamu ni kwamba how do I connect hiyo talent yangu na biashara yangu? Hicho tu ndo unachotakiwa kukifigure out. Na connect vipi talent yangu, passion yangu na biashara yangu ya Forever? That kama unapenda kuimba, how do you connect that na biashara yako ya Forever? Ukiwa unaimba sometimes na nini, sometimes promote kitu ambacho unaenda kukifanya. Sometimes promote, talk about hichi kitu ambacho unakifanya so that wale ile fan base yako yote tayari inakutrust na kupenda, itasema okay, kama huyu mtu anafanya hichi kitu, I think it is worth it na mimi nataka kwenda kufanya. So guys, nataka tukitoka hapa leo twende tukajiangalie, tukajitafute ni nini ambacho sisi tunakihitaji katika our life. Okay? Ni nini ambacho sisi tunakihitaji au ni passion yetu ni nini? Na ndio maana hapa ni muhimu sana kuwa na lengo. Kwa nini unataka kuanza kurecruit? Na ili lengo liwe kwenye biashara yetu. Unataka kurecruit kwa sababu gani? Ukirecruit mostly itakusaidia kupanda cheo. Maybe unataka kurecruit kwa sababu unataka utengeneze bonus nzuri. Maybe unataka kurecruit kwa sababu unataka upande level ya supervisor, unataka upande level ya manager. Maybe unataka kurecruit kwa sababu uwe top sponsor, tukupigie makofi kila siku kama Venance hapa, si ndio?
Maybe unataka kurecruit kwa sababu you want a bigger team ambayo itaenda global, unataka ubuild a global business. What is your why? Recruiting lazima uwe na hiyo why yako. Ukisha iset why yako, then kazi inaanza. Okay? And number one, cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, na umeshajua why nataka kurecruit, sasa tutaenda kwenye nini? Kwenye tunaenda kuwa recruit wakina nani? Sawa eh? Now this is the process. Nishajua I want to recruit. Tunaanza sasa, nani naenda kumrecruit? Nani naenda kumintroduce hii biashara? Nani ambao anaenda kujoin timu yangu? Hao wala hata usiwawaze sana, wako hapa. Wa kwanza kuna hichi kitu kinaitwa WDYK. WDYK maana yake kirefu chake ni who do you know list. Sawa eh? WYKL, hapo kuna list. Kwa hiyo hawa ni wale watu ambao tayari unawafahamu. Kila mtu hapa akijoin Forever anakujaga na list yake. Okay? Kila mtu utakaye mrecruit katika biashara anakujaga na list yake. List ya watu ambao tayari ameshawashiriki, yaani ulikuwaga nao huko nyuma. Hii tunaongelea ni family background, watu ambao ni your family friends, your colleagues, relatives na everyone katika background yako ambao unawafahamu. Hao wote ni your who do you know list. Sasa usiwabague. Wewe wapigie simu, wa introduce. Ukianza biashara, kiongozi wako, upline wako atakufundisha namna gani ya kuanza kupiga zile simu. Uanze kuwa introduce watu. Uanze atafanya mtafanya business launch yenu, mta launch biashara yenu. Ku launch biashara maana yake utaanza kuanza kuwapigia watu hawa, utaanza kuwapigia hawa watu simu waje uwafanyie business launch, au mtaandaa Zoom session, mtafanya business launch. Vyote hivyo vitakusaidia na vitakupelekea wewe kuanza kuintroduce hawa watu. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo list. Na samahani my brother, najua hii ni list yako. Kwa hiyo sometimes hichi kitabu kimetuonyesha hapa, andika list ya hawa majina. Nikimwangalia my brother hapa ameanzia na A A A B B B kafata, but I'm not sure kama hii ndio list yako yote. Bado inaendelea, si ndio? Yes. Kwa hiyo maana yake you still have watu wengi katika simu yako. Why usimskip mtu yoyote katika hii list? Kwa nini usimskip? Hata kama unamuona ah, huyu anadharau kinoma, yani huyu atanichukulia poa. Kwa nini usimskip? Usimskip kwa sababu you never know, one day mimi nitampigia simu. One day atapita kwenye page yangu, atakuwa interested, nitachat naye, nitamleta hapa, nitamfundisha biashara, atajoin. Do not skip. So kama unaona hata kusikiliza wewe, here is a tip. Kama unaona hata kusikiliza wewe, chukua hiyo namba yake, mpe mtu mwingine yote. Tafute mtu yote hapa ambao unamfahamu, labda ni kiongozi, mtu ambaye ana experience kidogo, mpe hiyo namba. Mwambie sasa kiongozi, huyu jamaa huyu mimi ananidharau kinoma, ananichukuliaga poa, lakini anaweza akaifanya hii biashara. Kwa hiyo naomba kama utojali, tumpigie simu tu tuweze kumuinvite katika business presentation yetu. Okay? Kwa hiyo utafanya something like that. Kwa hiyo ukianza kumuinvite, utakaa chini, mlete hata kwangu, mimi nitakaa naye pale, nitapiga simu. Nikimpigia simu nitamfanyia labda hiyo invitation, bana sasa mambo vipi, mimi naitwa fulani fulani bana, mimi nafanya kazi na fulani na we're looking for watu ambao wako open minded, focused, determined na wanapenda maendeleo. Na katika watu ambao amenirecommend ameniambia una fit hizi character, ndio maana nikasema nikupigie simu. Kuna project ambayo tunai launch, niseme kuna project ambayo tunai launch, nimeona kama utapenda uweze kuja ujifunze uone jinsi gani na wewe inaweza kukubenefit kukusaidia kutengeneza kipato kwa muda wako wa ziada. What do you think? Unaweza ukapata nafasi leo au kesho saa fulani. Then huyu mtu anifahamu, the mimi mwenyewe simfahamu. Kwa hiyo nikiwa naongea naye wala hata sina hofu, si ndio? And that's the tip. Ukiona kuna mtu fulani anakupa hofu hofu fulani unaogopa kuipiga ile simu, wala usihangaike kuipiga. We mpe mtu mwingine. Zile simu ambazo unahisi kuna watu wengine watafanya, then maybe, yani mpe mtu mwingine. Maybe one day hapa tutafanya, inabidi siku moja tutafanya workshop ya kupiga simu. Tutachukua meza hizi tutazipanga hapa, afu kila mtu usiku wake aende akaandike list yake majina 50. Alafu tunakuja hapa list ya majina 50, unaandika majina yako 50, unaandika namba za simu, unaandika profession ya huyo mtu. Alafu kila mtu anakuja na hiyo list yake. Tukifika pale kwenye ile listi tunaishuffle. Tunachukua makaratasi tunaweka sehemu moja, tunachanganya karatasi la Venance nampa huyu, la huyu nampa huyu, la huyu nampa huyu, alafu kila mtu anaanza kupiga simu. Na unampigia mtu huyo simu as if unajua unampigia mtu wako na unataka kuja kujoin. Ushanielewa? Cha kwanza uta avoid kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ile fear, ile anxiety. Ile anxiety ile haipo. Jana tumekumbushwa vocabulary mpya jamani. Venus. Jana tuliambiwa ile vocabulary mpya inaitwaje? Alloxophobia. Okay?
A new vocabulary. Ngoja niitafute hapa. Inaitwa allodoxaphobia. Sawa eh? Allodoxaphobia. Allodoxaphobia ni nini? Watu wengi wote hapa tuna hiyo kitu. Tuna huo ugonjwa unaitwa allodoxaphobia. Huo ni ugonjwa ambao ni a fear of others people's opinion over you. Umeshanielewa eh? A fear of other people's opinion over you. Allodoxaphobia. So unajikuta unawaza, "Ah, huyu nikimpigia simu atanionaje?" That is a fear of other people's opinion over you. Lakini nikiwa na list ya Joe, ah, kuna deki niletee list yako. Na kaa pale jamaa hata nifahamu, napiga hiyo simu vizuri with all the confidence, kwa sababu allodoxaphobia haitakuwa si huyu jamaa nifahamu mimi simfahamu, siwezi kupata hiyo phobia, si ndio? Kwa hiyo that can be one of the powerful way. Kama unaogopa kupiga simu, piga. Kwa nini simu za wateja tunapigaga bila kuogopa?
Sababu unajua mteja anaweza akakwambia instant.
Alafu pia mteja umfahamu, si ndio? Kwa nini za wateja, mteja akikwambia nahitaji hivi hivi, unatoka nje unaenda unaongea naye with confidence vizuri kabisa, yaani unaongea vizuri, lakini nikikupa simu ya rafiki yako wa chuo, nikikupa simu ya baba yako mdogo, nikikupa simu ya fulani, yani roho inadunda vibaya mno. Why? Allodoxaphobia. Sawa sawa. Kwa hiyo try that tip, kuwapigia hawa your who do you know list, lakini never skip the list. Hope tuko pamoja online. Never skip the list. Wini uko sawa sawa na mimi kabisa, umetisha, umetisha, umetisha. Kwa hiyo usiskip hii list. Kama unaona kabisa mimi siwezi kuipiga hii simu, then make sure unatafuta another alternative, ambayo alternative ndio hiyo ambayo tumeiongea. Tumeona step ya kwanza eh? Andaa your who do you know list. Andaa hii list ya watu wako wote. Inaweza ikafika majina 100, inaweza ikafika 300, inaweza ikafika 100. It depends. Lakini hakikisha kwanza unaimaliza hiyo list ndio unaanza kwenda huko kutafuta prospect kwenye social media. Never kwenda kutafuta prospect social media kama hujaimaliza hii list yako guys. Uta regret. Mimi nishapata watu wengi sana wanakuja wananiambia huyo alikuwa ni prospect wa downline wangu, huyo alikuwa ni prospect wa fulani, huyu ni prospect amenichukulia prospect wangu. Prospect wako okay, sawa, ushamshirikisha biashara? Hapana, sijamshirikisha, lakini huyu nimesoma naye. Umesoma naye hujamuintroduce biashara? Umeshaelewa eh? Kwa hiyo you have to make sure kwamba unamuintroduce huyu mtu. Guys, usije ukaruka namba. You never know guys. You never know. Kama hao watu, kwa nini ndugu zetu hawajoinigi biashara zetu? Lakini wakiambiwa biashara na watu wengine wanakuwa interested, wanataka kujoin. Wanatuchukulia poa. Umeshanielewa eh? Wewe maybe ndugu zako yani rarely ndugu zako wana join biashara. Tena wakikwambia mambo ya biashara, ukiwaambia Forever wanakuchukulia wewe naye umepotea. Unaenda kufanya kitu gani hicho? Ndugu ndo alivyo, si ndio? Lakini wakikaa na mtu kama ambaye yuko experience vizuri, ambao amfahamu kabisa, akaelezea biashara inavyofanya kazi, guess what? Hao watu watakuwa interested, watakwambia okay, nimeipenda hiyo biashara, nimependa hichi kitu na vitu kama hivyo. Kwa umuhimu sana sana sana, I insist upambane, uhakikishe hii list yako umeimaliza. Tuko poa mpaka hapo eh? Twende kwenye step number 2. Step number 2 inaitwa contact. Contact. Guys, tukipiga simu hatupigi simu. Okay, hii list tumeshaiandika. It is here already. This is our list. Bado hatujaigusa. That is step 1. Step 2, tunaenda sasa kucontact hiyo list. Contact maana yake ni phone call, email, text au face to face. Tunaenda sasa kwa contact hawa watu. Tunamwangalia hapa labda Aisha. Unamwangalia Aisha, una contact. Sasa kucontact sio kuintroduce biashara. These are two different things. Show na contacting, vitu viwili tofauti, lakini vipo kwenye category moja. Show and contact. Contact ni kumpigia Aisha kumuomba aje umuintroduce biashara, kumuomba aingie kwenye Zoom link, kumuomba attend event ambayo inafanyika sehemu fulani, kumuomba aangalie video presentation. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunafanya contacting by only inviting only. Usije ukapiga simu yako ukaanza kuelezea biashara huko. Na mimi siku hizi situmiaji neno biashara. If you have noticed, never, yani I rarely use the word biashara.
Huyu nani anaitwa Fraser Brooks. Yeye anatumia neno moja analiita system. Yeye anatumia system. Mimi I use the word project. Okay? Maana ukitaja system mtu huko anaweza akajua ni mambo ya mashine mashine ma engineering engineering, sawa. Lakini mimi I usually use the word project. Yaani nikiwa naongelea, nikitokea nimetaja business, yani nikitokea nimetaja biashara, nitataja business project. Sitaishia tu kwenye biashara. Never. Jamani, mimi kuna biashara nataka nikushirikishe hata siku moja. Kwa sababu ukimtajia tu mtu kuna biashara nataka nikushirikishe, atakwambia biashara gani? Umeshanielewa? Na akisha kuuliza biashara gani, the next thing utatakiwa kufanya ni kumwelezea biashara gani. Na sisi hatutaki kumwelezea biashara kwenye simu. Lengo letu ni kumuinvite aje tukae naye chini tumwelezee biashara pale. Kwa hiyo try and escape kutumia neno biashara. Mimi I usually use a project. I say, "Bro, mambo vipi bwana? There's a project tumeanza au there's a business project ambayo tumeanza," and I say iko amazing, iko hivi na hivi, itatusaidia kufanya ABC ABC. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia, "Ah, okay, hiyo ni project ya kitu gani? Yeah, okay, that's very good. Sasa nimeona nikupigie simu kwa sababu nilikuwa nataka tuonane. Ukae chini mimi na wewe na kiongozi wangu pale ofisini kwangu Victoria, and then tutakuelezea the whole project jinsi gani inafanya kazi, lakini it's not about me." Nikiwaga na invite, naambia it's not about me. Nakwambia kama nikimwambia kuhusiana na hii project, naambia jinsi gani project yetu au hii project itakusaidia wewe kuweza kutengeneza kipato na kuweza kusaidia kuishi maisha ambayo it is about them. Sawa sawa, ili huyo mtu mpaka anakuja, swali moja kichwani anajiuliza ni what is in it for me. Sawa sawa, yaani ukiwa unampigia mtu yoyote simu, kumbuka cha kwanza atakachukua anawaza kitu kimoja, what is in it for me? Yaani ni nini kipo katika hiyo project ambacho mimi kitani benefit. Kwa ukiwa unaongea katika invitation yako, ukiwa unaongea in a way, mi kuna biashara nimeanza na kweli ni biashara nzuri sana. Biashara yetu kwanza naipenda kwa sababu inatusaidia sana kuweza kutengeneza kipato kizuri, inatupa opportunity. Yani ni wewe ushajimiminisha, yani umejiwekea wewe tu ile tu it has to be yeye, sawa? Itakupa badala ya itanipa, itakupa opportunity wewe, sio itatupa sisi opportunity. It's not about you guys. It's about prospect. Kwa hiyo ni project ambayo I am sure inaweza kukusaidia kuweza kutengeneza kipato kwa muda wako wa ziada. It's a project ambayo you can work from home. It's a project ambayo you can build it na kuweza kutengeneza kipato bila kuacha shughuli nyingine, shughuli yako ambayo unaifanya. It is about yeye. It is not, no, it's not about you. Maybe we'll have another session ya proper invitation, kujifunza namna ya kuinvite. Then tukimuinvite akipanga appointment akasema anakuja, that is when tunakuja naye kufanya naye show. Sasa show yako ni nini? Utashow either kwa kumfanyia one to one, utashow kwa kumpa video, utashow kwa kufanya Zoom meeting au utashow kwa kumtumia link ambayo inaelezea kuhusiana na business project yetu. Muhimu sana. Sawa sawa, eh? So that is very very important. Sasa baada ya hapo najua sometimes hii list yako itaisha. Najua baada ya muda fulani hii list itaisha. Utapiga simu, utapiga simu, utapiga simu, una exhaust hii list. Ukisha exhaust hii list, kitu kinachofuata ni kitu gani? Unatakiwa sasa uanze kutengeneza your list, creating your who do you know list. Sawa, eh? Ile list ya watu wako ambao umeshaiandika, my brother hapa ameshaandika peji zake mbili. I am sure kwa siku tukikaa labda siku nzima, siku moja au mbili, hii list tushaimaliza, si ndio? Tukimaliza maana yake anafanyaje? Basi amekaa tu hana chochote cha kufanya. Biashara, oh, sina watu tena wa kujoin, anahisi kwamba list imeisha. But kuna kitu sasa kinakuja kwenye wewe kuanza kutengeneza your who do you know list. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? So how do we create your who do you know list? Hii list yako una create vipi? Mimi I usually tell people kwamba who do you know list yako ni list ambayo kwanza itakiwi kupungua majina 300 mpaka 1000. Sawa, eh? Zamani tulikuwa tunajidanganyaga majina 100. Majina 100 is a very small number list ya siku hizi. Tena ukiwa na mazoom manini vitu kama hivyo. Majina 100 is a very small number kuyamaliza. Kama unafanya Zoom meeting faster, dakika 10 umeshaimaliza hii list yako. Uongo kweli jamani? Si ndio? Eh? Unaweza ukatuma link ukajikuta watu 70 wameshaingia, watu 20 wameingia. Haya, leo akiingia 20, kesho akaingia watu fulani, unajikuta hii list yako imeisha.
So this is your number one asset ukiwa unafanya biashara yetu. When you start your Forever business, hii ndo number one asset yako, ndo asset yako kubwa kwenye biashara. Nakwambia it's the list ambayo from hii ni list ya watu from previous background. Nishasema hapo watu wako wa nyuma huko, your family members, your colleagues, friends na watu tofauti tofauti. Write down hii list yako, iandike chini names na contacts za hao watu. Sawa sawa, ambao tutaenda kuwa introduce kwenye biashara yetu au products zetu. And then from there sasa these people wanaweza wakanunua bidhaa kutoka kwako, hawa watu pia wanaweza wakajoin biashara yako. Every name on your 30 to hiyo hapo list is a potential business owner or a potential customer. Sawa sawa? Every name. Ndio maana nakwambia usije ukaruka list yako. Never kuruka list yako. Kama unaandika majina kwenye simu, anza pale kwenye A. Anza A pale. A, piga ile A. Ukitoka kwenye A, nenda AA ya pili. Nenda tena kwenye A, A, A mpaka zile A ziishe, unakuja A B, A B, A C, A D, A ngapi mpaka A ziishe, unakuja tena sasa kwenye B, something like that. Umeshanielewa? Kwa ni muhimu sana kuhakikisha, kwa sababu a person that may say no leo anaweza akaja akakupa a referral ambayo ikakufanya ikakuletea mtu ambaye akaanza biashara. Mi kuna watu wamejoin kwenye biashara hata nilikuwa siwafahamu, nilipewaga recommendation na baadhi ya watu fulani. Sawa eh? Kwa hiyo ni lazima kwanza uhakikishe you have that list. Kwa hiyo mtu yote ambaye yupo kwenye list yako usimjudge kwa sababu you never know huyu mtu atakuja kuwa nani. Na wengi hapa tunaweza kusema "Dai, Wilbard kuandika majina 1300 si mchezo." Lakini let me tell you something. Hapa tukifanya hili zoezi, kila mtu anaweza akachomoka na majina sio chini ya 300. Na tukifanya hili zoezi hapa tunaita memory jogger. Tukifanya zoezi la memory jogger, kila mtu anaweza akachomoka na majina sio chini ya 300. Kwa nini? Tukianza kwenye family, yaani kichwani tu. Sasa hivi nikikupa list nikakwambia bana Zulea, shika karatasi niandikie majina 1000 au 300 cha, I am sure hata 50 yanaweza yasifike, kwa sababu kichwani kwako huwezi uka drop tu jina out of nowhere, lakini memory jogger itakusaidia kupata majina ya watu wengi zaidi. So tunaanza na family kwanza. Memory jogger tunaanza kwenye family. Family, anza brothers. Kama una kaka, waandike kaka zako wote chini. Tunakuja sisters. Kama una madada, andika dada zako wote chini. Kama una dada wawili, una kaka wawili, tayari namba 4 hizo, si ndio? Njoo kwenye parents. Kama wazazi wapo, waandike. Parents friends. Wewe kila mtu hapa anafahamu marafiki wa wazazi wetu, si ndio? Tunaitaga akina uncle, akina baba mdogo, akina nani. Si tunawafahamu hao marafiki? Brothers friends, marafiki wa kaka zako. Hata kama namba zao una, lakini unamjua kuna mshikaji wake huyu, kuna bro wangu anakujaga na rafiki yake fulani nyumbani mara kwa mara. Nampigia bro, bro, hivi huyo rafiki yako unakujaga naye hapa anaitwa Peter, una namba zake? Eh, nazo, hebu naomba nisaidie namba zake. Tayari ume add namba katika memory, katika contact kwenye who do you know list yako. Sisters friends, aunties and uncles, cousins, mashemeji, old school friends. Rudi kuanzia chekechea kama unakumbuka. Okay? Rudi kuanzia ukiwa kindergarten kama wewe wajue marafiki zako chuo, shuleni. Sawa eh? Ukifika shule mwambie mwalimu, nataka niandike list ya marafiki zangu nisiwasahau. Sawa sawa? Chukua high five. Ewa, namna hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo ukianzia kuanzia chekechea, hawa watu hawa baadaye ndo wanakuja kujoin biashara. Kwa hiyo angalia old school. Mimi nikianza primary, Amideus. Amideus nilikutana naye nikiwa high school. Mimi niko form 5, yeye alikuwa yuko O level. Na Fabian alikuwa yuko O level. What if nisingekuwa na interact nao? Old school friends. Kwa hiyo kama una group la shule la O level form 1 mpaka form 4 au primary, search au mtafute mtu yeyote. Kama una hilo group, mtafute mtu yeyote. Mwambie jamani, hivi hauna group la primary? Hamna group la primary? Washikaji zetu wa primary, maybe primary mbali, basi O level pale. Kuna magrupu ya O level. And then nenda wakuadi kule. Wakikuadi group la O level kama mko 100 tayari una contact 100 pale. Kwenye hiyo category moja tu old schools. And then unaenda high school form 5, form 6. Wakuadi katika ile group tayari una namba za kutosha pale. And then unakuja college friends, chuo.
Kama uko chuo, kuna magrupu ya chuo, usije ukaleave group la chuo hata siku moja kama hujawa recruit hao watu. Yaani you have to make sure group lako la chuo wote umewa recruit. Mi group langu la chuo wote nimewa recruit. Kwa recruit simaanishi ni wamejoin, lakini nimeshawafanyia presentation. Hamna mtu wa chuo ambaye anifahamu mimi kwamba nafanya Forever. Okay? Tena tulikuwa tuna compete mimi na kiongozi wangu, maana na yeye pia tuko naye darasa moja. Kwa hiyo nilikuwa kuna kipindi namchukua huyu fulani nampeleka kwa kiongozi, maana yeye ndo upline wangu. Namchukua prospect nampeleka kwa upline, upline ananiambia, "Ah, huyu nishamshirikisha huyu." Natoka naenda tena namleta mwingine, upline fanya one to one, ah, huyu nishaongea naye mimi huyu. Ushanielewa? Kwa hiyo make sure unaongea na watu wako wote chuoni. Especially kama wewe ni mwanafunzi huko hapa, usije ukaondoka chuo. One of the biggest asset ya wanafunzi guys ni watu, prospects. Hakuna sehemu kuna prospects wengi kama chuoni. Yaani hakuna sehemu kuna prospects wengi kama chuoni. Okay? Your neighbors, majirani. Mi pale ninapokaa tuna jirani yetu pale. Mimi yani siongeagi na watu wengi, yani sometimes yani nakuaga sipo na mind mambo yangu nasepa, umeshanielewa? Jirani yangu pale siku moja alikuja Ian. Umeona? Eh? Alikuja Ian. Akakaa, yani alikuja Ian ile last time alikuja senior manager from Kenya, nadhani tunamfahamu. Alikuwa anakaa pale kwangu. Nikawa mimi nimesafiri, tumeenda Italy, tumerudi. Ananiambia, "Badi, nimerecruit jirani." Acha sasa huyu jirani ambao tunakaa naye amerecruit jirani. Jirani yangu mimi ambayo yani yuko nje ya nyumba amemrecruit. Ah, nikasema Ian umetisha. Mimi hata kumsalimia, yani hata sijai. Kwa hiyo hawa neighbors hao tusiwadharau. Maybe wewe unaondoka pale kila siku anakuona na kuchukulia poa. Ah, ah, chukua tu namba yake, afu nenda kwa kiongozi, mpe kiongozi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo majirani zetu jamani, tukitoka hapa hivi kule magetoni kule room zetu zile, majirani zetu tuhakikishe tuna introduce biashara. Your neighbors, married friends, kaa chini, umepigiwa simu na washikaji wangapi uchange sasa hivi? Michango, michango, michango. Au jamaa waliooa, yeye na boyfriend au mume wake huyu ambaye amemuoa, all that single friends, tafuta washikaji zako wote ambao wako single. Church members wote tunaendaga kanisani na msikitini hapa, si ndio jamani? Tukienda kanisani na msikitini tunaendaga tunaswali tu, tukishamaliza nduki. Why? Collect contact. Eh, Wakatoliki bana tunakuaga tunapeanaga mkono wa amani, si ndio? Usimpe tu mtu mkono ukasepa. Chukua mkono mwambie, "Bana, by the way, sasa nimefurahi kuona, unaitwa nani?" Fulani fulani. Anzisha conversation, chukua namba. Yaani lengo lako tu chukue namba bana, sasa ah, ni vizuri tukajuana bana. Ngoja nichukue na save namba yako, najua tutazidi kuwasiliana. Unaisave, unajua kabisa naenda kuadd katika nini? Kwenye contact list yangu. Gym, ukienda gym usinyenyue vyuma vyako pa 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 pa, umetoka umesepa James. Sawa, eh? Usinyanyue vyuma dada hapo, umekimbia kwenye treadmill umeshamaliza, umevaa nduki. Ah ah. Wale watu wa gym pale you can recruit them guys. Kama wewe James ni FBO huko gym na umeipenda hii biashara, kuna mtu huko ana potential kuwa FBO pia. Umeona? So hii list tu hapa, hii tu list hii inaweza ikatuletea majina sio chini ya 100. Umeshaelewa? Haya, hiyo ni family and friends. Njoo hapa sasa kwenye workplaces, watu ambao wameajiriwa. Bosi wako anaweza akawa mteja mzuri wa hizi bidhaa. Sawa, eh? Kama umeajiriwa, bosi wako, past boss, kama ulishawahi kuajiriwaga huko nyuma, bosi wako alikuwaga nani? Mpigie simu, usiogope. Ushanielewa? Nishasema ukimuogopa unafanyaje? Unamtumia mtu mwingine. Sawa, eh? Kama unamuogopa bosi wako sijui ni nini, wewe mtafute kiongozi fulani mkubwa mkubwa, na yeye mwenye hadhi yake, mwambie sasa kiongozi, hii ni ile hot list yangu, hawa jamaa mimi siwezi kuwapigia simu. Kwa naomba unisaidie wewe uweze kuwapigia simu. Lengo usimwache. Co-workers, ulipofanya kazi, wafanya kazi wenzako, past co-workers, employees, wateja, clients, customers, work partners, business partners, security guards guys. Hapa chini kuna security guards. Kuna security hapa wanafungua geti na nini. Kila siku tunawapishiaga, tunapitaga tu pale mambo unawapita. Umeshaelewa? Kuna kaka yuko hapo chini in security, afu guess what? Ni grad amemaliza chuo. Ana degree lakini yuko ameshika gani hivi. Do you think hataki opportunity? Do you think hataki kutengeneza milioni 3, milioni 4 kwa mwezi? Anahitaji, lakini sisi tunawachukulia poa, tunawacha. Umeshanielewa? Kuna Diamond manager yuko South Africa anaitwa Mpanga. The Mpangas wanajiita that couple. Unajua upline wao ni nani?
House girl. Diamond manager upline ni house girl. Can you believe? House girl alipata opportunity, akaenda kwa bosi, kuna hichi na hichi na hichi, bosi wameona, wameenda kwa upline, au wameelekezwa biashara, wamepiga kazi. Leo hii huyu nahisi ni senior, kama sio senior manager, sina uhakika, kama sio senior ni soaring manager. Lakini nani alikuwa house girl? So usiwadharau watu. Delivery guys. Eh? Idi, kama Idi unamtuma product tu, maybe hajaiona fursa, hajawahi kumuonyesha fursa, au sio jamani? Kaa naye chini mwambie, wa Idi, hebu sikiliza, hebu kesho njoo saa 4 kamili tukae pale. Wewe muelezege tu biashara, akijaga kutaka kufanya atafanya. Frank ni nani? Senior manager na ni Eagle manager. Frank alikuwa nani? Alikuwa dereva bodaboda. Kwa do not kumchukulia mtu kwenye listi yako for granted hata siku moja. Yaani usije uka run out of prospects hata siku moja. Wale wakina dada wanaofanya kazi za kufanya usafi, huyu mama hapa mmemshirikisha biashara? Eh? Roho mama usafi hapa, je, tumemshirikisha biashara? Mshirikishe. Kumbuka unamshirikisha, una sepa zako, information imeshaenda. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo list can go on. Think of someone who is, waza nani unamfahamu ni a good communicator. Tayari kuna kichwa kimepop kichwani, kuna jina limepop kichwani. Ah, na mshikaji wangu huyu jamaa anajua kuongea, anaelezeaga vizuri kinoma. Umeona eh? Those. Nani unamfahamu ni people person? Nani unamfahamu katika listi ya watu wako wote unawafahamu? Nani unamfahamu ni mtu wa watu sana? Eh? Au jamaa huyu yani akiendaga sehemu yani yeye anaondokaga na kijiji, au sio? Hard working, nani unamfahamu is very hard working, hata kama hafanyi biashara. Nani unamfahamu ni honest, yani huyu jamaa ikogo mkweli 24/7. Nani unamfahamu ni reliable, happy, fun, confident, outgoing guys. Kuna watu hapa tukitokaga out weekend, labda kuna washikaji zetu kila siku tunakutanaga nao huko. Hao washikaji wanapenda maisha mazuri, wanataka kutoka, umeshawaambia kuhusiana na biashara au unawaza huyu mlevi tu hawezi kufanya biashara? No, you never know. Mshirikishe, maybe ataipenda, ataona bigger picture kusafiri. Yeye anapenda kwenda out labda hapa hapa Bongo, lakini akipata bigger picture masafari ya kimataifa, maybe atakuja, atajoin, atapiga kazi. Caring, professional, open minded, positive, enthusiastic, dissatisfied, mtu ambaye hajatosheka na maisha, anafanya kila biashara. Yaani huyu anakwambia leo kafanya hichi, leo anafanya hichi, leo anafanya, yani wale winga tunawaita, si ndio? Wale tu, watu wa namna hiyo wa introduce hii biashara. Najua it might take time kuweza kuwa transform akili yao, but when it happens, that's where the magic is. And then njoo kwenye social media ndo balaa. Instagram una watu wangapi wamekufollow? Facebook, TikTok, LinkedIn, Snapchat, zote hizi platforms. Kwa hiyo your who do you know list haiwezi ikakuisha hata siku moja. Then who do you know list yako ikishapita, ukishapata hao list yako, ndo tunakuja sasa tunawa introduce hao watu katika biashara. Now, nilikuwa nataka tufanye kitu kimoja hapa. Then ukishamaliza hapo unaenda kufanya contacting. Tuliongelea kuhusu contacting. Ukishakuwa na list yako, unaenda kufanyaje? Unaenda kufanya contacting. Okay? Na katika contacting hapo ndo tunaenda ku contact ili kushow. Katika contacting, kitu cha kwanza unachofanya ukiwa sasa una ile list ya watu wako, tumeshatafuta kila njia za kupata hizo list za watu. Ukishakuwa na list ya watu wako hapa, ukiwa unaenda kupiga ile simu, number one, hakikisha hivi vitu umeviconsider. Cha kwanza, your story. Umetengeneza your story. Sawa eh? Umetengeneza your story. Your story means kwamba kile kitu ambacho wewe unakiongelea kimekuhamasisha kuweza kufanya kuanza hii biashara. Okay? Na wanasemaga siku zote fact tells but story sells. Sawa sawa eh? So kwenye story yako utaanza na hivi vitu. Kwenye story yako utaanza na hivi vitu. Number one, utaanza na your background, life before Forever. Sawa eh? Utaanza na your background. Lazima uweze kuicraft story yako. Maisha yako before Forever yalikuwaje? Maisha yako before Forever yalikuwaje? Usiponde, usiongee uongo guys, sawa eh? Yaani usije ukaongea uongo kwa sababu one day utakutana na mtu ambaye anakufahamu vizuri toka huko before Forever, alafu unadanganya, alafu mwisho wa siku atakwambia da bro, ila lakini unawachota watu. Umeona? Lakini do not ongea uongo, lakini ongea vile vitu ambavyo kweli ulikuwa unavifeel before Forever, you know?
Haya, what you didn't like kipindi hicho, ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi? Kwa mwanafunzi unaweza kuongelea tu the fear ya kumaliza chuo na kwenda kutafuta ajira mpaka kukosa. Unaweza kuongelea vitu kama hivyo. Those are the things maybe ambavyo ulikuwa hauvipendi. How you met Forever, jinsi gani umekutana na Forever, jinsi gani umekutana na Forever. Sasa sio jinsi gani umekutana na Forever uanze kuelezea bana, nilikuwa napita siku moja Instagram hivi, sasa kuna picha ya Diamond nikalike. Sasa nilivyo like ile picha ya Diamond, jamaa mmoja kumbe alienda akaona nimelike ile picha, akaingia pale katika zile likes, kumbe alikuwa anafanya prospecting, akaenda akani DM bana, akanitumia message ya kwanza ikaandika hivi, akanitumia message nika reply, nilivyo reply nikakaa wiki sikumtafuta. Ah, that is boring kwanza. Sawa eh? Ukisema how you met Forever, hutakiwi kuelezea the whole process unless it is very interesting. Sawa eh? Unless it is very interesting. Very interesting maana yake nini? Labda kama kiongozi, kuna kiongozi mmoja Lightness alikutana naye chooni. Alienda tu washroom, ni senior manager I think sasa hivi. Alienda washroom I think ni manager if not senior. Alienda washroom akakutana na Lightness. Huyo dada sio alikuwa anafanyaje, akachukua namba zake. Lightness baadaye akaja akamintroduce biashara, akajoin biashara, akapiga hadi manager na alishakuwaga eagle manager. A person ambaye umekutana naye washroom. Mara ngapi sisi tukitoka hapo hivi pale washroom tunakutanaga na washikaji wa ofisi nyingine? Umeshawahi kumwambia bro, mambo vipi bana? Kuchukua namba. Sasa usimwombee namba pale, usimwombee namba pale ukutani pale. Sasa muombe namba mkiwa mnanawa mikono, au si? Sawa sawa. Kwa hiyo try and see where how ulikutana na Forever ili uweze kutengeneza story yako. What changed sasa? Hapo utaanza kuongelea achievement. Most people hapa wanakuwa na hofu, wanasema kiongozi, mimi sina mafanikio. Naongea nini hapa? Sijanunua gari, sijasafiri na Forever. Kiongozi, bado mimi sijajenga nyumba. Kiongozi, I'm not making 2 million, 3 million, 4 million a month. Hapa mimi ninasema kitu gani? You don't need hata kuongelea vitu vyako sana. Mimi I usually tell people hapa, ongelea kwanza the first transformation ya mindset. Jinsi gani your mind was transformed baada ya kukutana na hii biashara. That is number one. Okay? That is number one. Ongelea jinsi gani your mind was transformed baada ya kukutana na Forever. Number two, ongelea sasa the future expectations. Sawa sawa, eh? Future expectations. Future expectation. Vitu ambavyo unaviona huko mbele kwenye hii biashara. Very, very important. This is very important. Yani hakuna kitu cha msingi sana kama kuweza kuongelea hivi vitu. Na mimi I usually tell people, ukiwa unaongelea story yako, share. Kwa majina naitwa Wilbard Mallya. Mimi ni graduate, nilimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na nakumbuka bana, wakati nashirikishwa hii biashara mara yangu ya kwanza, nilikutana na rafiki yangu akaniintroduce hii biashara nikiwa niko chuo, akaniambia bana, mimi nafanya business ambayo inasaidia kuweza kutengeneza kipato chetu kwa muda wetu wa ziada. Na by then ndo nafanya sasa demonstration uweze kuona, afu nitataka mtu mmoja avolunteer kuweza kushare story yake kwa huu mfumo hapa, sawa eh? So nataka nianze ya kwangu hapa, ndio jamani, tutafanya mtu mmoja au wawili, wa mmoja wa kiume, mmoja wa kike. So mimi nitaanza na background before I met Forever, alafu nitakuja kwenye what I didn't like, how you met Forever, what changed na future expectation. Ninaweza nsizipange exactly jinsi zilivyo, lakini katika story yangu ukaona vyote hivi vipo. Sawa sawa. Kwa hiyo labda nikaanza, hey, mambo vipi bro? Mimi naitwa Wilbard Mallya na labda let's say hii namba nimekutana nayo Instagram au labda mtu nimecontact naye from Instagram. Bana, hey John, mambo vipi bana? Mimi naitwa Wilbard Mallya. Bana, kwanza nikupongeze na nikushukuru kwa kuweza kunipatia namba yako kwa sababu na masa sana na kitu ambacho naenda kushare na wewe. Nadhani umeona katika page au labda katika whatever, labda unajua umekutana naye wapi. Of course lazima uaddress hiyo part hiyo, hiyo ndio sehemu ya kujenga rapport sasa, si ndio? Najua kwenye video ambayo umeiona pale tumeongelea kuhusiana na project yetu ambayo inaweza kuwasaidia vijana kuweza kutengeneza kipato kwa muda wao wa ziada akiwa wako chuo. Sasa nimeona nikupigie simu niweze kushare a little bit about my background and then from there nikuelekeze project yetu inavyofanya kazi. Ah, kaka nashukuru sana, hamna shida, poa poa. Okay, sawa, by the way, mimi majina yangu kama nilivyokuambia naitwa Wilbard Mallya. Mimi nime graduate chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini nakumbuka wakati niko chuo mwaka wangu wa kwanza nilikuwa kati ya kijana ambaye nilikuwa nataka sana mafanikio, nilikuwa na hamasa sana na kufanikiwa, lakini nilikuwa sijui nitaendaje kuishi maisha ambayo nayataka. Nilikuwa na challenge za kipato, nilikuwa sina pesa. Nakumbuka nilikuwa na hofu sana nikimaliza university nitaendaje kuishi, nitaendaje kupata ajira na changamoto za ajira zilivyo huko nje ni nyingi. Kwa hiyo nilikuwa na hofu, kwa hiyo nikaanza kutafuta kitu cha kufanya.
So wakati natafuta kitu cha kufanya, nikakutana na rafiki yangu. Okay? Kutana na rafiki yangu anaitwa Ikonia, akaniintroduce, akaniambia, "Bana Wilbard, mimi nafanya shughuli, nafanya business ambapo kwa muda wangu wa ziada inasaidia kutengeneza 300,000 mpaka 500,000 kwa mwezi, na to be honest imeweza kunipa hamasa sana." So rafiki yangu akakaa chini akanielekeza project inavyofanya kazi, then akanialika kwenye mkutano wa biashara, nika-attend ule mkutano wa biashara, nikakutana na vijana wengi sana ambao wamefanikiwa, na ile ikanipa hamasa sana ya kusema mimi nataka na mimi nifanye hicho kitu. Na alivyoniambia bana, akaniambia, "Wilbard, hii ni business ambayo unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada, hii ni business ambayo unaweza ukaifanya kwa mtaji mdogo, hii ni business ambayo ni project ambayo unaweza ukaifanya, sio lazima ukaacha shughuli yako ambayo unaifanya, lakini pia utapata support." To be honest, nilihamasika, nikapenda na nikaona kabisa hichi ni kitu ambacho hata mimi nataka kukifanya. Kwa hiyo nikapambana na mimi nikaanza biashara, na namshukuru sana Mungu. Nilipoanza biashara, kusema kweli vitu vingi sana vilianza kubadilika. Cha kwanza, namshukuru sana Mungu kwa sababu mindset yangu ilianza kutransform. Muonekano wangu ukaanza kubadilika, nilianza kukaa karibu na watu ambao wamefanikiwa, kwa sababu kwenye hii project nilikutana na watu ambao wanatengeneza vipato vikubwa sana kwa mwezi. Nilikutana na vijana wenzangu ambao wanaishi maisha ambayo mimi nilikuwa nayatamani. Kwa hiyo hiyo peke yake ikanisaidia kuona kabisa I say, kumbe na mimi nina nafasi ya kuweza kuchange vitu vingi. Lakini pia kikubwa niliona kabisa future yangu ya baadaye, maisha yangu ya baadaye yanaenda kubadilika, kwa sababu naogopa kwenda kutafuta ajira, naogopa sana naogopa kuteseka huko mtaani kutafuta ajira, kutembeza CV, lakini nilihisi kabisa kupitia hii business project nitaweza kufanikiwa na nitaweza kufika huko. So mimi ndo kwanza nimeanza hii project, lakini to be honest nina furaha sana kwa sababu kupitia hii project najua nitaenda kuishi maisha ya ndoto zangu. Mimi na ndoto ya kuendesha gari kubwa sana, na ndoto ya kuendesha gari fulani unaweza ukaitaja, na ndoto ya kuendesha gari fulani, na ndoto ya kumiliki nyumba, na ndoto ya kufanya hivi, lakini najua kupitia hii project nitasafiri. Napenda sana kwenda Marekani, lakini kuna watu kwenye hii business wamesafiri zaidi ya mabara matano, sijui sita, nchi karibia ngapi. Kwa na imani hata mimi one day nitakuja kusafiri, kwa sababu nimeona viongozi wangu ambao wananifundisha na wenyewe wameweza kusafiri. Lakini kupitia hii project nimeona watu ambao wananiongoza kwenye hii biashara wanaendesha magari mazuri, wamenunua cash, na wengine ni vijana wenzangu kabisa. Kwa hiyo najua mimi hapa gari ambayo nataka kuinunua ni BMW X1. Kwa hiyo najua kupitia hii business lazima na mimi nitaenda kununua gari ambayo naitamani. Lakini pia another thing kwamba nafahamu kwamba maisha ya baadaye tunataka tuishi kwenye nyumba nzuri, sipendi kukaa ninapokaa. So najua kupitia hii project nitahama hapa ninapokaa. Maybe nitaenda kuhamia Mikocheni au Masaki kwenye nyumba nzuri ambayo najua kuna AC, da joto bana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na uhakika na nina hamasa sana kupitia hii biashara. Kwa hiyo kazi yangu sasa hivi nimesema nitakutana, nitafute vijana wenzangu ambao wako open minded kama mimi, niweze kuwa introduce hii biashara, ni introduce project yetu jinsi inafanya kazi. Kwa wale ambao watakuwa open minded, watakuwa determined na wanataka maendeleo, then tutakaa nao chini, tuta introduce hii business. Sasa bro, nikupongeze kwa kwanza kunitafuta, inaonyesha wewe ni open minded na inaonekana ni mtu ambaye kweli unataka kufanikiwa. Kwa hiyo naomba tukae tupange chini, nimekupigia simu ili tuweze kupanga appointment. Nitake kujua, mimi ofisi yangu iko pale Victoria, jengo la Tanzanite kwa floor namba 5, na nakuwa ofisini karibia kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka Jumamosi. Lakini nilikuwa natamani kujua kwa sababu kuna events ziko hapa katikati, nilikuwa natamani tuonane kati ya kesho saa 4 kamili asubuhi au kesho kutwa saa 6 mchana. Muda gani unahisi kwako utakuwa the best? Na zip. Sawa sawa? Una zip, unamsikiliza. Ukishamsikiliza, so umeona jamani nilivyotoa story, hata sijataja achievement yoyote, si ndio? Lakini huyu mtu ana feel kabisa tayari huyu jamaa ashafanikiwa. Uongo kweli? Kwa hiyo you don't need hata kusema nimefanikiwa. No, hapa kwenye future expectation ndo unamchanganya huyu mtu. Hapa ndo unataja hadi brand za magari unaenda kununua, taja hapa. Bro, mimi sasa hivi natumia simu hii, lakini I can tell you in 2 months naenda kununua iPhone 16 Pro Max. Ushanielewa eh? Do that kwa sababu you want huyu mtu ajue kabisa, I said nisipomjoin huyu jamaa nimeisha. Ataniacha, au sio? Kwa hiyo you have to make sure kwamba you do your story like that. That is a simple way ya kufanya invitation. Usije tu kumpigia simu, "Hey John, mambo vipi? Mi naitwa fulani, tumepeana namba Instagram, nilikuwa nakualika kwenye mkutano wa biashara tunafanya kesho saa 7 kamili pale Tanzanite. Nilikuwa naomba kama utakuwa na muda uweze kuja." Nani anakuja kwenye mkutano wa biashara? Nije nifanyaje? Mkutano wa biashara wa nini? Unanisaidia nini mimi? Ushanielewa? Kwa people will think ni nini ambacho naenda kukipata, lakini when they connect na story yako, okay, katika story pale, sorry, mwanzoni kabla hata hujaanza kushare story yako, anza kumuuliza huyu mtu yuko wapi, anafanya shughuli gani na anaitwa nani.
Sawa eh? Three things usije ukasahau. Ah, by the way, unaitwa nani? Ah, ningependa kujua bro, unaitwa nani? Unafanya shughuli gani? Na kwa sasa hivi unapatikana wapi? Simple. Akisha kujibu, kaa na peni na karatasi. Guys, mimi this is my secret. Nikiwaga napiga simu, never. Yani siwezi kupiga simu kabla sina peni na karatasi. Kwa hiyo lazima kwanza nikiwa napiga ile simu, kwa sababu unajua nitamuuliza huyu mtu jina, nitamuuliza anakaa wapi, nitamuuliza pia nini? Anafanya shughuli gani? So akisha nitajia naitwa John, naenda kuandika pale John Peter, naandika John Peter. Alafu anafanya shughuli gani, naandika hivyo. Katika kuongea kwangu nikiwa naongea naye huku katikati namtaja. Sasa unasikia John, bana nilikukuta hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo John hapa hivi na hivi na hivi, ana feel na connect vizuri. Umeelewa vizuri? Guys, kupiga simu na kuinvite watu ni very simple. It's an art. Sawa eh? It's an art. Okay, sasa hivi nikikupa gitaa, nikakwambia piga gitaa, Zulea shika gitaa ili piga, yani probably utatumiza masikio, hujui hata unafanyaje. Si ndio? Utafanya fanya tu rrrr, lakini nikikupa gitaa Zulea, nikakwambia kila siku nusu saa kaa hili gitaa, jifunze namna ya kupiga. Within 6 months Zulea, tukikupa stage hapa ukatupigia gitaa, tunakuja kukutuza. So kinacho change pale nini? Practice. Umeshaelewa eh? Practice. Mwanzo alikuwa hajui chochote lakini ame practice. Now I want you to practice your story. Nataka upractice story yako. Every day practice story yako. Iongee. Mimi nilialikwa one of my biggest event ambayo ya kwanza nilifanya, nilialikwa na kiongozi Blandina JK Nyerere. Ule ukumbi unaingia watu 1,100 ngapi sijui. Si mchezo guys. Niko chuo mwaka wangu wa pili, niko chuo mwaka wangu wa kwanza ka supervisor kwenye biashara, afu nikapata big invitation. Ukumbi ulikuwa na watu umejaa, watu 1,000 na kitu huko. Kuna maprofesa, kuna watu kibao walikuwa wamejaa kinoma katika ile event. Sitaka nisahau. Then Blandina alinipigia 2 weeks before. Akaniambia, "Champion, mambo vipi?" Nikamwambia, "Safi kiongozi. Sasa nataka nikupe an amazing opportunity." Nikamwambia, "Nakusikiliza kiongozi." Akamwambia kuna event tunaifanya tulikuwa tunaziitaga Big BOM. Watu wa zamani kidogo tunazikumbuka eh? Zani unakumbuka eh? Tulikuwa tunaziitaga Big BOM. Kwa hiyo kuna Big BOM tunaifanya tarehe fulani hivi na hivi, na umepewa nafasi ya kushare story yako kwenye panel. Sasa naomba we practice, mimi nitakupigia a week before ili unielezee, uniambie story yako, alafu nijue kama utapata nafasi ya kuwepo kwenye panel au tumreplace mtu mwingine. Ah, kudadadeki, sikumwambia Blandina na mitihani, sikumwambia Blandina, oh, kiongozi sitaweza, kiongozi sijui nini. Ukipewa an opportunity to train, use that opportunity because you're practicing your own skills. Sawa, eh? Una practice skills zako mwenyewe. Mimi nikamwambia Blandina, bring it on. Nikachukua nikawa na kaa zangu chuo pale. Kipindi kikiisha, naenda zangu nachukua, watu wasije wakaniona kichaa. Nachukua zangu simu yangu, naweka flight mode, nakaa. Yani nakaa unaniona tu natembea kwenye vimbweta kule hivi niko naongea lakini nasema story yangu. Ah, habari za saizi, wakubwa zangu shikamooni, majina yangu naitwa Wilbard Mallya, mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza bla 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 bla. Nilikuwa naongea na simu yangu for a whole week. Every single day lazima ni practice my story. Nikiwa nyumbani Ekonia, nilikuwa nakaa na my upline anaitwa Ekonia. Nikiwa nyumbani tulikuwa kwenye kabati letu hivi kulikuwa na kioo fulani kikubwa sana hivi. Kwa hiyo pale tulikuwa tunavaa ndo tunajiangalia kwenye kile kioo. Kwa hiyo nilikuwa na kiongozi wangu usiku yuko labda anafanya mambo yake ule anasoma labda nini, mimi nimesoma pale kwenye kioo kile. Ah, bali sasa hizi mabibi na mabwana, shikamooni wakubwa zangu, bla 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 bla. Nilikuwa na practice my story every single day. It was crazy. Ungenikuta ungeniambia bro, umechanganyikiwa, lakini that story ndo story ambayo imetransform biashara yangu completely. So I want you leo uchukue peni na karatasi, uchukue hii format, uende ukatengeneza your own story. Tengeneza your own story and then jifunze how to use that story. Practice it every day kuiongea, and then from there utaona how things will change. Sawa sawa? Now, who is ready to volunteer kuja hapa kushare story yake? Two people, wa kiume mmoja, wa kike mmoja. Hii ndo ile call ya Blandina aliyotupa ile. Nani ambaye is ready kuja kuvolunteer na kushare his or her story hapa kupitia hii format? We are practicing. Sitaki kusema kwamba you're perfect, so hata ukikosea it is okay.
But trust me, utakachokifanya hapa mbele itakubuild vibaya mno. Kitakufanya hata kesho ukipiga simu ya prospect easily unaweza kuja. Nani anataka kufanya hivyo? Online pia kama unataka kufanya niambie, nitakuwa mute. Tumeconnect na speaker hapa, ukiongea tutakusikia vizuri vizuri kabisa. Anyone online ambaye anataka na yeye kushare hiyo story yake, share kwenye chat hapo and then nitakuwa mute. Anyone hapa who is ready to give it a try? Vivi, makofi mengi sana sana sana, makofi mengi kwa Vivi. Vivi, karibu sana, karibu sana, karibu sana, makofi mengi mengi ya Vivi. Haya, kama kuna mtu online pia feel free. Haya, wa pili ni nani wa kiume? Wa kiume anajiandaa eh? Sawa sawa eh? Wa kiume nani ya jamani? Makofi sana kwa my brother hapa. Makofi sana kwa my brother. Sasa nishapata watu wangu wawili. Vivi pamoja na my brother hapa. Kesho mnakunywa fabu. Baridi. Sawa sawa eh? Njoeni hapa mbele. Haya. So, guys, this is a practice. Sawa eh? Vivi njoo tu hapa. Brother, weka pale mwisho kabisa. And then this is a practice. Hawa jamaa hivi ni viti. Sawa eh? Hawakuhusu, hawa ni prospect, hawezi hata kujua, hawa ni FBO tayari. Hawezi wakajoin biashara yako, hawezi kueffect chochote kwenye biashara yako. Hii story yako hata wao haiwahusu, hii inamhusu prospect wako. Sawa sawa. So first of all, andaa mindset yako, usiweke hofu au fear kwa sababu ya hawa watu wanaokusikiliza. Sawa, eh? They don't matter, they don't, yani hawana chochote. Sawa sawa. So I want you to really share your story with passion and nione how excited utakuwa. Ngoja kidogo. Okay. Hi, Vivi, are you ready?
Yeah.
Hi. The stage is yours. Karibu sana.
Okay. Mimi cha kwanza ambacho nafanya huwa najitambulisha kwanza. Kwa hiyo nitaanza kwa kujitambulisha ili niweze kupata flow nzuri. So huwa nikipiga simu au nikiwa na mtu naongea naye najitambulisha, labda hello, habari yako, mimi naitwa Vivian, ulinipatia namba yako kupitia Instagram na lengo kubwa ambalo lilituconnect ilikuwa ni biashara. So mimi ninatumiaga neno biashara kwa sababu nilikuwa taka sinaga hiyo mindset ya kusema kwamba naweza nikatumia neno kama business project hivyo, au nina project yangu ambayo nimeianzisha. Nilikuwa sina hicho kitu kichwani, leo ndo nimejifunza. So nikishamwambia kwamba tuliconnect juu ya biashara, huwa naenda moja kwa moja kwamba lengo la simu hii ni kuweza kuangalia kama naweza kupata nafasi au dakika 2 tuweze kuzungumza juu ya kile ambacho nilikushirikisha hapo Instagram. And then akiniambia labda yes, ninao huo muda, nitaambia ningependa pia nikufahamu wewe ni nani, unapatikana wapi na unajishughulisha na kitu gani. Lengo la kumuuliza hivyo ili niweze kuona how powerful naweza pia nikashare story yangu. Akishaniambia na naambia okay, so kama mimi nilivyojitambulisha, naitwa Vivian Mteri, mimi ni graduate, nimemaliza Bachelor of Banking and Finance pale IFM na nilikutana na hii business project au biashara kupitia Instagram, na mtu ambaye alinishirikisha hii biashara tulikuwa tukifahamiana, just ambavyo mimi nimekupa information ndivyo hivyo pia mimi pia nilipewa information kupitia Instagram yangu, na kwa wakati ambao nilikuwa nimepewa information kuhusiana na biashara, nilikuwa niko nyumbani Arusha, na nilivyopewa information kamili nikaona ni kitu kizuri. Kama kawaida tunavyofahamu, kupata taarifa nzuri lazima ushare na yule mtu ambaye unamwamini sana. Mimi nilishare na mama. Nilivyoshare na mama nikamwambia kwamba kuna hii biashara iko hivi na hivi, akaniambia biashara ni nzuri, lakini kwa sasa hivi unaanza kusoma chuo, focus na masomo yako kwanza. Ukisha graduate utachagua unafanya nini, either ni business au ni kazi. So mimi kweli niliona mama ana make sense, lakini kwa upande mwingine ikanifanya niwaze nikianza nikija chuo maisha yatakuwaje, kwa sababu mimi nilishirikisha biashara kabla hata ya kuanza chuo, and by that time nilikuwa nimeshapata chuo na.
Na nimeshafahamu kwamba sina mkopo. Kwa hiyo niliwaza kwa haraka haraka, kipato chetu tu cha pale nyumbani hakikuwa ni kikubwa au kizuri ambacho kingeweza kukidhi mahitaji yangu pale chuo. So nakumbuka nilidanganya nyumbani, nikaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam baada ya kumaliza registration zangu za chuo, nilimpigia tena yule dada aliyenishirikisha kuhusiana na hii fursa. Nilipokutana naye, nilikuwa ni ofisini hapa, akanielekeza tena, nikaona kwamba ni biashara ambayo ninaweza nikaifanya kwa muda wangu wa ziada bila kuathiri masomo yangu. Lakini pia akanionyesha uwezo wa kutengeneza kipato kupitia hii biashara. Mimi kichwani niliondoka na kitu kimoja tu, muda, naweza kuifanya muda wowote, lakini pia cha pili ni biashara ambayo itanisaidia kupata ile pocket money ndogo ambayo nitaweza kuendesha maisha yangu nikiwa chuo. Kikubwa zaidi ambacho nilikipata kupitia hii biashara, mwanzoni nilianza na malengo madogo madogo kama kutengeneza kipato kidogo cha kuweza kukidhi mahitaji ya siku, lakini baadaye nilipoona kwamba biashara inawezekanika, nikaanza kuweka malengo makubwa kidogo kidogo. Nilianza kwa kubadilisha simu yangu ya mkononi, lakini pia lengo langu lingine la pili ilikuwa ni kuweza kusafiri na kampuni. Nakumbuka nilipokusafiri na kampuni, nilitoa taarifa nyumbani kwamba nasafiri na kampuni, nikaambiwa kwamba kumbe hiyo biashara unaifanya na inakuingizia kipato kizuri kiasi kwamba unanunua simu zenye gharama na unasafiri pia. That means ukirudi vitu vyote vile ambavyo vinakuhusiana na wewe kuhusiana na chuo, sisi hatutakufanyia. Mimi nakumbuka hicho kitu kilinipa challenge na kilinipa nguvu ya ku manage muda wangu vizuri. Kwa hiyo ule muda ambao nilikuwa chuoni naenda kuangalia movie, naenda sijui kumsalimia rafiki hostel, mimi nilikuwa nautumia huo muda kuweza kujenga biashara yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia support ambayo nilikuwa nikipata kupitia hii biashara ikaweza kunisaidia kupiga hatua kwenye hii biashara, na mpaka muda ambao na graduate biashara ikawa inaniingizia mpaka milioni 1 kwa mwezi. Sasa baada ya kuona vipato vimebadilika, niamua tu kufanya maamuzi ambayo ni kufanya hii biashara kwa muda wangu wote. Na kwa nini nilifanya hayo maamuzi? Kitu ambacho nilikiona kwenye hii biashara ni ukubwa wa kipato, kipato ambavyo kinakuwa kinaongezeka, lakini pia flexibility of time, mimi kuwa bosi wa biashara yangu na kuweza kuifanya sehemu nyingine yoyote. Lakini kingine ambacho nilikipenda zaidi ni the way ninavyopata nafasi ya kuachieve malengo yangu hatua kwa hatua. So today nimekupigia hii simu ili pia niweze kuona ni namna gani ambavyo naweza nikakupa more information kuhusiana na hii biashara. Kwa hiyo hiyo ni kupitia upande wa kuongea na simu. And then nikiwa kama na mtu niko naye kwenye one to one, nitamwambia what I see myself in this business kwenye maisha yale ambayo nilikuwa nikiyatamani, kwa sababu tayari kwa kuangalia maisha ambayo niko nayo sasa hivi ni maisha ambayo sikuwa nayo kipindi naanza Forever. Nilianza Forever nikiwa sina chochote kile, yani hata uwezo wa kuishi nilikuwa sina, lakini from now nina uwezo wa kuishi mwenyewe, expenses zote naweza nikazifanya, nikasaidia familia, lakini vile vile kufanyia kazi pia hata malengo yangu yale makubwa. So naishiaga hapo.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Now, I love it. Na one thing ambacho nimeona Vivi amekiongea pia, ameongelea the how ya kuanza biashara, how amekutana na biashara akiincorporate na rejection. Umeelewa kidogo hapo eh? Ameincorporate na rejection as in wakati anakutana na biashara alikuwa rejected na familia, alikuwa rejected kuambia kwamba usifanye hicho kitu. Sasa nataka uwaze why hiyo information maybe ni ya muhimu au sio ya muhimu kwa prospect wako. Now story ya Vivi iko based kwa mtu ambaye ni kijana na ni maybe mwanafunzi, kwa sababu vitu vingi alivyoviongea Vivi vina relate na kijana au mwanafunzi, unaelewa? Kwa which is very very powerful. Uangalie watu wako wengi ambao unaongea nao ni watu wa namna gani. Sasa umeongea vizuri perfectly kabisa, nataka ukaongezee kitu kidogo katika story yako, especially ukiwa unaongea na mtu kwenye simu. Ukiwa unaongea naye kwenye simu, hakikisha ile part ya mwisho unaongea, yani unamwambia jinsi gani na yeye ana possibility ya kupata hivi vyote na zaidi ya ulivyovipata. Kwa hiyo nimeshare na wewe hii story yangu just kukuonyesha kwamba na wewe una chance au una opportunity ya kuishi maisha yoyote ambayo unayataka. Kama ni kuishi kwenye nyumba nzuri, kama ni kutengeneza kipato extra, kama ni kusafiri dunia, vyote hivyo tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja na tukakusaidia ukaweza ukavipata. Na ndio maana nimekupigia simu ili tuweze kupanga kama tunaweza tukaonana, nikuelekeze the whole business project inavyofanya kazi. Umeshanielewa? Hicho kipato cha mwisho tusikisahau. Sawa sawa, eh? Makofi mengi sana kwa Vivi, hongera sana, that is powerful. Vivi, utanidai fabu yako moja, safi kabisa. Karibu my brother.
Vivi ametumia kama dakika 6, si ndio? Kama dakika 6 hivi, lakini I believe ukiwa unaongea kwenye simu zinakuwaga maybe less than that. Okay? Twende, my brother. So utaanza introduction. Sasa wewe nenda straight kama unaenda kwa prospect. Sawa, eh? Nenda straight as if unaongea kweli na prospect, unajiintroduce na nini na nini and all that. Sawa sawa, eh? Okay, one, two, let's go.
Hello. Nafurahi sana kusikia. Sorry, I'm shaking.
Ah, it's okay. It's very okay, my brother. It's very okay.
Yeah. Nafurahi sana kwa kupokea simu yangu na pia nafurahi kujua unaitwa nani, tokea wapi na unafanya kazi gani. Baada ya hapo kisha nijibu. So ningependa kuwa my hand is shaking.
Sikiliza.
Yeah.
Geukie. Achana, achana.
Ah, shida sio watu, yani I'm always shaking.
Una uhakika? Haya, hamna shida. Sawa.
Okay.
Kama sio hivyo hamna shida, endelea. Ehe.
Yeah. Kwa hiyo natamani sana ningekupa historia yangu mwanzoni. Kwa majina naitwa Kesta Gaspar. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha NIT na pia niko mwaka wa kwanza. Mimi najishughulisha sana sana na issue za dancing, ukiachana na issue ya elimu, na pia kitu ambacho kiko sipendagi kwenye maisha yangu ni kuwategemea sana wazazi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo tunapitia, na nimeletwa chuo nije nisome ili baadaye niweze nikafanya mabadiliko makubwa katika maisha ya familia yetu na pia kwangu pia. Kwa hiyo wakati niko kwenye elimu yangu ya chuo nikaja kukutana na kupata nafasi ya kukutana na kiongozi wangu ambaye yuko hapa, nikakutana naye Instagram, akapata kunikaribisha katika kampuni inaitwayo Forever. Ila wakati huo nilikuwa napitia changamoto kubwa sana, nilikuwa sina taji, so nilichofanya, na pia nilipata changamoto ya kupitia issue ya kutapeliwa. Kwa hiyo nilipokutana naye ilikuwa ngumu kwa mimi kumwamini, so nikatafuta muda mwingine na nikajaribu kuongea na watu wengine, wakaniambia hiyo sio kitu ya kufuatilia, kwa sababu wiki iliyopita tumetoka kupata loss ya 300,000, karibia 300,000. Kwa hiyo mimi kwangu ikawa changamoto sana, lakini baadaye akaniambia naomba kukutana na mimi ili tuweze kuongea vizuri kuhusu project nilionayo, nataka nikushirikishe. Kwa hiyo nikatafuta muda nikakutana naye akanionyesha, na nilipopata kujua kwamba ni kampuni itwayo Forever, nikakumbuka kwamba zamani nilikuwa natumiaga product zao ikiwemo tooth gel. Kwa hata siku sita tena nikamwambia nimefurahi kusikia kwamba ni kampuni hii na ningependa kufanya kazi na nyinyi. So baada ya hapo, baada ya kuanza biashara katika kampuni hii, nilipata change of mindset. Ukiangalia tuko chuo tuna mindset ya kwamba tukimaliza tukaajiriwa, lakini tokea mimi niko form 3 nilikuwa na ambition ya kuwa entrepreneur, ya kuzingatia mimi mwenyewe na kuto kuzingatia employment, kwa sababu katika employment hatuna free time. Katika employment you are managed, hauna chance ya wewe kutafuta mbinu yako mwenyewe ya kutafuta kipato chako cha kukusaidia na kutengeneza biashara yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo navyojiona katika biashara hii inaweza kanisaidia katika vitu vingi. Kwanza kujilipia mwenyewe katika masomo yangu, pia kuwasaidia wazazi wangu, wadogo zangu, na pia inaweza kanisaidia kusafiri, kwa sababu mimi ni mpenzi sana na safari, na ziko safari nyingi ambazo zinatolewa na kampuni. Kwa hiyo hata wewe natumaini kwamba ukifanya biashara, ukiingia katika project hii, tunaweza tukapata, naweza kupata fursa ya kusafiri katika mabara tofauti tofauti hapa nchini sorry, mabara tofauti tofauti hapa duniani, na pia ukakutana na watu tofauti tofauti na kujenga skills mbalimbali na kukaa pamoja na watu wakubwa tuliopo. So natumaini naweza kupata muda wa saa mwingine tuweze tukakaa chini na nikakupa mwelekeo mzuri wa hii biashara ilivyo. Asante.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana, makofi mengi sana. Kuna muda gani kwenye biashara?
Nimeanza Jumatatu.
Umeanza Jumatatu. Guys, umeona? Eh? This is nice, eh?
Leo ni Jumatatu jana? Jumatatu ipi ile ya nyuma? I say hongera sana. One week in the business, lakini tayari kwanza na courage ya kusimama hapa afu nyie, shame on you all of you. Shame on you wote nyie. Lakini this guy ametoka amekuja kwa sababu pia hiyo inaonyesha kwamba anataka kujifunza. Sawa eh? Lakini one thing I like about him, amejaribu kwenda katika kila kitu ambacho tumekiongelea pale. Hizi gap gap ambazo unaziweka hapa katikati, don't worry. Hizo unajua unazifill na kitu gani? Practice. Sawa eh? So every day nenda sasa, kaa chini, ni practice story yako, lakini pale mwishoni hakikisha usimwambie tu "I hope nitapata wasaa." No, wewe you are in charge. Sawa eh? Wewe you are in charge. Wewe unajua zaidi ya huyo ambao unaongea naye. Kwa hiyo unavyoongea naye, yani command, sasa mi nataka tuonane, nikae chini na wewe nikuelekeze project yetu inafanyaje kazi. Unaona vipi kesho saa 4 kamili au kesho kutwa saa fulani kamili? Usimwambie unaona vipi unaweza ukapata nafasi kesho tuonane. Jibu lake hapo ana choice ya majibu mawili, yes au no. Sawa eh? Lakini ukimwambia unaona vipi kesho saa 4 kamili au Jumatano au Alhamis saa 6 mchana, kati ya siku hizi mbili ipi unahisi kwako itakuwa the best option kwake? Ana option za kusema yes according to siku ya kwanza au siku ya pili, but hana option ya kusema no unless otherwise kweli kuna kitu kweli ambacho kiko very very strict kwake hapo anashindwa kuja. Sawa? Yeah. So hakikisha ile closing pale unahakikisha unaweka ile authority. Sawa eh? Sasa basi mimi nimekuelezea hivyo, but I want nikukutanishe na my, sasa wewe umeanza biashara, mwambie nataka nikutanishe na viongozi wangu ambao wamefanikiwa kwa kueleza hii project yetu inavyofanya kazi, na utaona jinsi gani na wewe tunaweza tukaishi maisha yote ambayo tunayataka. So kati ya kesho au kesho kutwa saa fulani na saa fulani, siku gani kwako unahisi itakuwa the best? Sawa sawa eh? So that is a very very good thing you did. Congratulations, hongera sana. You have a fab from me jamani. Makofi mengi sana. So guys, to practice stories zetu. Yani there's nothing, yani hakuna kitu powerful katika biashara yako kama your story. Usipoweza kulearn your story, then from there sasa unaanza kufanyaje? Unaanza kupotea. Now tukisha jua sasa hii hapa. Kumbuka hapa tupo katika nini? Tupo katika kushow, si ndio? Eh? Jamani, tuko pamoja au tushakimbiana? Are you guys together? Agnes, nyie online pia, shame on you, mmeshindwa hata ku raise hand. Okay? Okay, so ukishatoka hapo sasa tunaenda kwenye kuangalia your who do you know list itaisha. Sawa eh? List yako itaisha tu. One day list itaisha. List ikiisha, this is where you get more people. Sawa eh? Ku prospect. Prospecting is where we get more people. Sitaipitia sana hii list, lakini nataka tu niwapitie vitu vichache ambavyo tunaweza tukavitumia as njia ambazo tunaweza tukazitumia za prospecting. Ziandike chini, sawa? Njia namba 1, ngoja tu niziseme hapa, ziko 7. Okay? Number 1, njia ya kuprospect, njia za prospecting. Hizi ndo njia ambazo zitatuletea contacts mpya. Tuko pamoja mpaka hapo? These are the ways zitatuletea contacts mpya. Number 1, social media prospecting. Sawa eh? We do social media prospecting. Tumia social media platforms kama Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, Clubhouse, Threads, sijui X, all the platforms ambazo unazifahamu kuweza kucollect new contacts by connecting and interacting. Keyword, by connecting and interacting na prospects. Sawa sawa eh? Na watu tofauti tofauti. Ask them to take a look into your business also by sharing the lifestyle ambayo unayo kupitia hii biashara Forever. Remember, sharing the lifestyle. Kwa ni muhimu sana katika peji zetu za personal to share the lifestyle ambazo sisi tunazipata kupitia hii biashara. Very very powerful. That is social media. Ya pili, networking clubs and networking events. Sawa eh? Nani ana social media hapa? Hakuna, wote tuna social media. So njia ya pili ya kupata watu, kupata prospect ni networking clubs na networking events. Where do we get prospect katika networking events? There are a lot of clubs huko nje. Jamani, ambao tuko UDSM tunafahamu nini? Kuna club gani UD? Famous clubs pale chuoni? Ha?
Yaani za club comedy.
Lakini kulikuwa na zile college, okay, kuna zile club kama Rotary, sijui tunafahamu hizo club eh? Yes, join hizo club guys. Join kwa sababu kunakutana na watu tofauti tofauti. Running club.
Especially klabu za chuo zile ambazo zinahusisha masuala ya environment. Environmental issues.
Masuala ya leadership and personal growth club, hizo zinakuwa zinaleta hadi watu kutoka chuo kuja.
Exactly. So hizo club ni za kujoin. Kama uko chuo usiache kujoin hizo club. Na ukisha join hizo club, ukienda kukiwa na activity, nenda connect na watu. That is where you get contacts. Kwa hiyo join hizo clubs na events. Okay? Events tofauti tofauti. Kuna events ambazo zipo, kiongozi Edmund ana host event kubwa sana hizi zinaitwa Let's Talk Finance. Attend hizo event. Usiende kwenye hilo guys, unalipa 80 mpaka 60,000, 60,000 mpaka 80,000. Ukilipa 60,000 mpaka 80,000 kwenye hizo events guys, usiende bila kuondoka na contact. Sawa eh? Wanakwambia kuwa unafanya ukiwa unafanya networking, network with purpose. Sawa sawa eh? Make sure you network with purpose. So nenda with the intention ya kuweza kusocialize na kuconnect na hao watu ili uweze kucollect contacts katika hizo event. Kwa tunazo hizo events za kutosha, lakini pia tuna contact marketing as an FBO. Wewe kama FBO, hiyo simu ya nani jamani? Au ni Instagram? Ni huko juu? Haiwezekani. Eh, jamani, du, poleni. Sawa eh? So kama FBO, your mind, this is very important guys. Kama FBO, your mind 24/7 should be thinking about your business every day katika maisha yako yote. Yaani wewe ukiwa FBO, akili yako 24/7 iwaze biashara. Sawa eh? That way utakuwa consciously asking for contacts au connection na mtu yoyote unayekutana naye. Umepanda kwenye lift kama FBO, lazima utaomba contacts. Umeenda kwenye daladala, pembeni hapa kuna mtu, collect contacts. Sijui umefanyaje, collect contacts. Umepanda Uber, collect contact. Bolt, collect contact. Kwa zote hizo zitakusaidia. This also is known, hii inajulikana kama face to face conversation. Unakutana na watu katika sehemu tofauti tofauti. Umeenda kwenye lift, bus station, airport, shule, Mama Kafe. Ukienda kwenye school ile kikao cha walimu kile. Sawa sawa, kikao cha walimu. Ukienda kukutana na wazazi wenzake, watoto marafiki zake kina Kathy, ile event usiache kuattend. Yaani make sure una attend ile event with the intention, ikienda na komba namba za mama wote. Sawa sawa eh? Kwanza una mawili, unaweza ukawauzia Kids na Arctic Sea wao mama kwa ajili ya watoto wao, na wewe kisha unampa Kathy Kids na Arctic Sea kwa sababu katakuwa sharp vibaya mno. Yaani shule huko katakuwa kako hivi, yaani wenzake watakuwa wanamuona mbona kama amechangamka kushinda watoto wengine. Alafu yeye mwenyewe atakuwa anaongelea Kids na Arctic Sea and something like that. Workplaces, malls, marathon, zote hizi ni sehemu ambazo tunaenda ku connect. Sawa eh? Okay, njia nyingine. Revisiting your customers. Yani hii jamani, sisi ndo wote hapa tunayo. Maana najua mna namba za wateja wengi sana. Sawa eh? Kurevisit customers wetu. Sawa? Your customers are people who are already believe, they already believe in your products. So ni rahisi sana wewe kuwabadilisha hawa customers wako kuwa into FBOs. Kwa sababu tayari unatumia bidhaa. Kama mteja ushamuuzia bedroom pack na au labda umemuuzia C9, ukimuuzia C9 ameshaitumia C9, ameshapungua uzito, kapenda sijui nini, it doesn't matter kuishia pale. Sisi wateja wengi wa C9 mkiwauzia wameshapungua mnawaacha. So kinachotakiwa ni kwamba akisha ushamuuzia C9 amemaliza, amepungua, amepata muonekano mzuri, mbadilishe huyo mteja kuwa prospect. Mwambie, by the way, you know there's a way you can make money out kwenye hii bidhaa. Then mwelekeze jinsi gani biashara inaweza ikafanya kazi. Simply kuwauliza namna gani kama watakuwa interested kuweza kutengeneza kipato. So hawa tunawaita satisfied customers. Sawa sawa eh? Number 5, cards and flyers. Okay? Unaweza ukawa na vikadi, hizi ni business card. Kwa hiyo wanasema use tools, do not become a tool. A flyer is a piece of handbill ambayo ina advertising ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukampatia mtu. Ukienda kwenye lifti, kwenye nini, hizi flyers ndo the best way, ndo the best au the great way ya ku break barrier of communication between wewe na huyo stranger. Ukiwa kwenye lift pale, umekaa tu kwenye lift, mko hivi watatu, Huku mwingine kakaa au kakaa au hata mko wawili. The best way, unajua ukisema "Ah, dada habari, naomba namba yako ya simu." Yaani kwanza anaweza akakudharau, kuona kaka unachukuliaje, sijui na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini ukitoa business card ukamsalimia pale ukampa compliment, mwambie sasa dada, samahani bana, umependeza. Kama amepulizia perfume nzuri, msifie perfume yake nzuri or something like that. Alafu mwambie by the way, you look very smart au labda you look smart na I feel like una fit kweli kwenye project ambayo sisi tunafanya. Najua tuko in hurry, but here is my business card if you don't mind, naomba tuwasiliane. Can I get your number? Yaani ushampatia business card, can I get your number? Huyu mtu sipo atasema ah, okay, no problem, atakupa kwa sababu ameona umepresent hiyo idea professionally. Kwambia hai mambo, samahani, kwa tunataka nikuombe namba yako, mimi nafanya biashara. Anajua unataka hela. Ukishamwambia mtu mimi nafanya biashara, nikuomba namba yako, anajua unataka umuuzie. Sisi hatutaki kutoa hela, watu hawataki kutoa hela. Kwa hiyo the moment ukishaweka hivyo, anaweka barrier, anakwambia no, samahani, asante. Umeshaelewa? Kwa hiyo unakwepa hayo maswali. Kwa hiyo cards na flyers zitatusaidia kuweza kubreak hiyo barrier of communication. Local advertising au other advertising. Hizi ni tools ambazo unaenda an extra mile kuweza kupata watu wengi na contacts nyingi zaidi. You can use form of local advertising kama articles za kwenye magazeti. Watu ambao tuna access na washikaji ambao wana print magazeti, wanaweka article kwenye magazeti. Guess what? Wale jamaa kila kukicha wanatafuta kitu cha kuandika. Sawa eh? Magazeti na newspaper. Kama one of the advertising, one of the magazine inaitwa advertisingda.com, kule unaweza ukaweka. Ingia advertisingda.com, nenda pale, angalia namna gani you can publish your contact, your nani pale. Radio programs. Ukialikwa, tafuta washikaji ambao wana radio, wa DM hao jamaa wanafanya fanya interview, wa DM, trust me, wanatafuta content vibaya mno, huwezi amini. Unaweza ukamDM ukamwambia, "Sasa najua nyinyi mnatafuta content hivi na hivi na hivi, lakini mimi na project ambayo nafanya inaweza ikawa ni content nzuri kwa ajili ya kushare katika vipindi vyenu, radio zenu hizo." University roll-ups na banners, mko chuoni pale, tengeneza bana chuo, kuna kuwaga na mabana, tengeneza bana lolote, project ya vijana sijui kufanikiwa kutengeneza kipato au sijui graduate with a plan, something like that. For more information andika bana lauzwa 200,000 tu guys, 200,000, uza sinaini zako mbili, tengeneza bana, tengeneza bana, peleka chuo, leo la sehemu fulani, unajua kabisa mimi kila nikiwa chuo kuna sehemu fulani pale kuna bana langu. Mtu atapita pale, yuko very wale tunaita wale introvert ambao waongeagi na watu sana sana, atapita pale, atasoma, ataenda, atachukua namba pale, atakucheki, au utaweza uka design QR code akakucheki pale, simple, umepata contact. Kwa hizo zote ni thinking outside the box, usiwaze tu social media. Social media is big by the way. Kwa hiyo hizi nyingine unaweza ukazitumia. Notice board machuoni kuna ma notice board, maofisini kuna ma notice board. Print ka kitu kabandike pale kwenye notice board. TV programs and etc. Kwa hizo zote ni places ambazo you can do advertising. Okay? Alafu kuna ask for referral. Sawa eh? Wote hawa wakikataa waulize referral. Waombe referral. If someone says no, remember it's not a no. Mtu akikwambia no, it's not a no, it's a not now. Sawa eh? So mtu akikwambia no, kumbuka sio no, hiyo ni anamaanisha sio sasa hivi. Mimi am not ready. Naomba nichukue chaja ya hii kitu isiye kazima hapa. So mtu akikataa, it's okay. Usijenge bifu, usijenge nini, muombe contact za mtu mwingine ambao unahisi atakuwa interested kuweza kufanya kitu ambacho wewe unakifanya. Sawa sawa eh? Then unamuintroduce, then you get the contacts na vitu kama hivyo. Kwa hizo njia saba you can use them kuweza kupata contacts. Sasa ukishapata contacts, tunaenda kumalizia. Now hii ndo part ya muhimu sana ambayo I really want you guys muweke into consideration. Ukishaenda kupata contacts za huyu mtu, kinachofuata hapa, make sure sasa unaenda kushow the business opportunity. Share the business opportunity. How do you share the business opportunity? Kitakachofuata, anza. First thing, first option, mtu ameshakubali appointment. Number one, omba appointment ya face to face. That is number one, guys. Sawa eh? Omba appointment ya face to face. Usimuombe appointment ya kwamba naomba labda naomba nikutumie video sijui nini. Hapana, omba kwanza appointment ya face to face.
Hiyo ni option ya kwanza. Always anza na one to one, kwa sababu kuna watu wengi hatutaki kufanya one to one zile physical. Ukiweza kuanza na one to one, super. Ya pili, then ndo utaenda katika second option, labda kumtumia video presentation. Kwa hiyo kuna video presentation, unaweza ukamtumia video presentation akaiangalia. Consider kumuonyesha, kama utamtumia video, utaconsider kwamba nimemuonyesha mtu biashara kama nikishamrudia na tukafanya closing. Guys, this is very important. Ukimtumia mtu video ya biashara akaiangalia huyo mtu, usije ukasema nimeshare video au nimeshare biashara na mtu mmoja leo. Do not ever say that. You only say nimeshare biashara na mtu mmoja kama huyu mtu ameshaiangalia video, amekurudia, umefanya naye closing, ameelewa, umejibu maswali yake na amesema umeshapanga next exposure, either utamuinvite kwenye Zoom, utamuinvite kwenye nini, pale ndo utaenda utaandika leo nimemshirikisha Joel biashara. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Kwa hiyo make sure unafanya that step. Kuna watu wanatuma video, anakwambia, "Kiongozi, leo nimetuma video kwa watu 10." Ah, hongera sana kwa watu 10, lakini hawa watu 10 hamna hata mtu mmoja uliyemfanyia feedback. Kwa hiyo hujui kama wameangalia au hawajaangalia. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? So that is the important part. Then baada ya hapo tutakuja kuwa invite katika business presentation ili waone the bigger picture. Sawa, eh? Now guys, mimi nataka tufikirie kidogo. Business presentation, sio kila business presentation unamwalika kila mtu. Sawa, eh? Sio kila business presentation unamwalika kila mtu. Kuna business presentation inafanyika hapa kila Jumatano. Angalia na baadhi ya prospect wa kuwaleta hapa. Na mimi naongea tu ukweli. Angalia na baadhi ya prospect wa kuwaleta hapa. Jumatano hapa panashona hivi. Alafu kuna baadhi ya prospects wetu bahati mbaya bado hawajapata deodorant. Kwa hiyo yani panakuaga pana fukuto la namna fulani hivi. Kwa hiyo now yani do not quote me wrong, invite hawa vijana vijana, wanafunzi wa chuo, watu fulani wetu wa invite hapa. These are very powerful events, usije ukaacha kwa invite. Lakini ukimwona mtu ni professional na class fulani hivi ya middle kwenda juu, muinvite kwenye zile zinazofanyika Peninsula. Tunazifahamu, eh? Zinafanyika Peninsula kila Alhamis, kiongozi Enos Blandina, zile za ma professional professional, mwalike kwenye zile events. Akiattend zile atakutana na watu ambao wamefanana naye. Akija hapa anaweza akasema, "Ah, no, ah, see." Kwanza akichelewa tu kidogo atasimama kule. Umeshanielewa? Na mimi prospect, mimi bora nisimwalike prospect. Prospect aje asimame pale. Niko radhi nije nikunyanyue FBA, please bro, naomba tu nitoe prospect wangu. Niko radhi, lakini make sure prospect wako anakaa mbele. Kwa sababu the more anakaa kule nyuma, distraction hivi. Huyo mtu there is no way, yani unampoteza. Kama alikuwa interested na biashara, akiona hiyo environment anasema da, hii kweli kazi. Lakini just keep inviting, but make sure unajua wapi una invite hawa prospects wao. Wa invite waweze kuona the bigger picture. Lakini pia muinvite kwenye BOM, muinvite kwenye business presentation, muinvite kwenye Zoom meetings, sawa, eh? Lakini pia au kama tunafanyaga WhatsApp business presentation, unaweza kumuinvite katika hizo sehemu. And then from there sasa I want you guys to record. Sawa, eh? I want you guys to record. Record your prospect. Now, this is the part ambayo nataka wote hapa leo. Tukisema tunaondoka, tuondoke na hichi kitu. Sawa, eh? Tashare na nyie something that I do and it is very very powerful for me. Sawa. Nataka mrecord contacts za huyo mtu ambaye umeshafanyia business presentation. You will only say nimefanya business presentation kama nimesha close na huyo mtu, either mimi au kiongozi wangu. Cha kwanza, kuwa na kitabu chako ambacho utakiita showbook. Sawa sawa? Kuwa na kitabu au ambacho utakiita showbook au uwe na digital showbook. Mimi natumia notes ya kwenye simu yangu. Watu ambao tunatumia iPhone tuna notes. Sawa, eh? Tuna notes za kwenye iPhone zetu. Kwa mimi ninayo ile note, nitatoa mfano hapa hivi, nitakuonyesha, nitawapa na template ambayo mna iPhone kama unataka kutumia hiyo. Mimi kwangu ni rahisi, mimi napenda sana mambo ya digital. Kitabu sometimes naweza nikajikuta nimekisahau sehemu, nikasahau kurecord, lakini kwenye simu ni nzuri kwa sababu nikiwa kwenye note ya simu sometimes hii iko synchronized na laptop. Kwa hiyo kuna muda naweza nikawa hata sehemu yoyote nikaandika kwenye simu bado Kwenye laptop nitazikuta. Kwa hiyo hata kama nimepoteza simu, zipo zimejisave kwenye iCloud, kitabu changu kikipotea ndo basi tena. Lakini hizi very very important. Now what do I write katika notes zangu? Okay? So this is what I do. This is the recording ambayo naifanya. Sawa? Eh? So kila mwezi nafungua note yangu, naandika pale. Actually hii na hii na hii ni yote hii ina kila miezi yote. So kila mwezi naandika prospect pipeline labda wa mwezi fulani. Sawa? And then pale naandika jina lake, anaitwa Elizabeth fulani fulani. Naandika namba yake ya simu, naandika siku ambaye nimeongea naye kushare naye business opportunity, naandika location yake sehemu alipo, naandika occupation, kitu anachokifanya, naandika nimemshirikisha vipi biashara. Mimi na system ya ManyChat, kwa hiyo inawashirikisha biashara huko huko kwenye social, kwenye nani, kwenye Instagram. And then naandika lini ameattend business presentation. Kama haja attend, I leave it like that. Same applies kwa watu wote hao. Huko mbele guys, muhimu sasa hivi usiombe tu namba za simu. Muhimu sasa hivi pia kuomba email address. Very important. Andika kwenye list yako katika kitu ambacho nitakuwa nawaambia prospect wangu ni kuwaomba email address. Why email address? Kuna kitu kikubwa sana kinaitwa email marketing ambacho yani huko nje watu wanakifanya sana sana sana. Ukisha subscribe katika vitu vya ajabu, sio vya ajabu, yani vitu vingi, ukiingia labda hizi training za kina Eric Worre wanakuulizaga email. Ile email wanaisave. Wakiisave ile email, maisha yako yote wanakuwa wanakutumia information, details, join hichi, sijui nini, automatic vitu ambavyo vinakuwa vinakuja always automatically. Later on in the future maybe I will come introduce, nitakuja ku introduce guys katika hiyo email marketing, but it's an amazing amazing way huko mbele baadaye. Kwa hiyo sasa hivi najua una au si haujui bado, lakini anza kuomba email address za prospect wako. Then kishaandika email address na vitu kama hivyo. So na record, alafu hapa chini naweka comment. Comment huyu mtu alicomment nini? So kwa mfano kama huyu hapa labda yes follow. Okay, sawa. Huyu hapa labda aliangalia video, nilifanya follow up, nilimpigia lakini hakupokea simu, kwa najua natakiwa nije nimpigie tena baadaye. Sawa sawa, eh? Ngoja nionyeshe hii mpaka mwisho ili uweze kuona baadhi ya vitu vichache hapo. Okay, so umeona kama ile tarehe nimeandika pale tarehe, nimeandika location yake, kwa sababu haya ni maswali ninamuuliza huyu mtu, lazima niandike pale wote hawa. Kwa hiyo hiyo yote hii listi ni ya watu ambao nimeongea nao, labda nimewashirikisha biashara mwezi August. Sawa eh? Huyu hapa anaitwa Winfrida, yuko live hapa anasikiliza, naye alikuwa kwenye listi yangu amejoin, ni assistant supervisor kupitia the same thing na record. Na Chai ni assistant supervisor all the way from India, amejoin kupitia the same program ambayo naandika. Huyu hapa Brian yuko Morogoro, amejoin kupitia ni assistant supervisor kupitia the same program. So all these people ambao ndawaandika katika hii list hapa ni watu ambao nahakikisha every day. Huyu hapa ana join kesho, nimetoka kuongea naye kabla ya hii meeting hapa, ana join kesho. Alafu kuna mwingine huyu hapa ana join Jumatano, yupo njiani leo, kesho nakutana naye, anaanza biashara. Hawa ni watu ambao nimeongea nao this November, nimewashirikisha biashara November. Okay, so hii ndo template yangu. Kwa hiyo sio kwamba hata naandika upya kila mwezi, nakuwa naandika zangu tarehe tu pale juu, naandika month, pipeline ya mwezi fulani na list vitu vyangu. Guys, you will never forget prospect. Sawa sawa, utaandika na utasave namba, utafanyaje hii kitu, hata kama simu zangu zote zimepotea, hata kama vitabu vyangu vyote vimepotea, lakini najua na list ya prospect wangu. This is digital. You can do it katika app kwenye simu yako. Okay? Kama unatumia iPhone, kuna note app. I believe hata Samsung wana note app yao ambayo iko synchronized na nini? Na cloud. Ili hata hivyo vitu vikipotea baadaye you can do that. Hapo umeona nimeweka September, nimeweka I think October sikuandika sana. I think October sikufanya kazi sana, nilikuwa nasafiri sana. Kwa hiyo sikurekodi, sio kwamba sikufanya kazi, sikurekodi vitu vyangu vingi, lakini from November so far mpaka jana nimeshaongea. Leo sijalisti watu wa leo, But leo nimeshaongea, leo kuna watu kama sita watano so far ambao wamesha angalia business presentation. Kwa leo ni tarehe 10 na ngapi? Leo ni tarehe 12. Huyu hapa ndio last, huyu ni wa 10 nimemwandika, alafu kuna watano. Kwa hiyo within mpaka leo tarehe 12 kuna watu 15 ambao nimeshawashirikisha biashara. Mpaka mwezi unaisha, na hakika nitakuwa na zaidi ya watu 30 ambao nimewashirikisha biashara. Guys, do you think nitakosa watu watatu watakao join biashara? Kila watu 10 lazima nitapata mmoja. So nikiwa na 30 people lazima nitapata watu watatu na kuendelea. So how do you do that? Ukisha kuwa organized vizuri na hivi vitu vyako, it's easy. Kila simu na this is very nice. Kwanza mimi nasikia raha kurekodi. Sawa sawa, eh? Yaani nasikia raha sana kurekodi. Mwisho wa mwezi guess nafanyaje? Mwisho wa mwezi naenda zangu Septemba, naangalia nani alinipromise pale kwenye comments ambazo nimeziandika pale Septemba, naangalia okay, huyu fulani ameniambia atajoin, sijui anatafuta mtaji, sijui nini nini. Naangalia tu comment pale, nampigia simu, mambo vipi, hivi na hivi na hivi na hivi. Easy kuweza kufanya follow up, kwa sababu tuko katika kipindi ambacho tunafanya massive prospecting for massive recruiting. Ukiwa unafanya hii activity, hizi vitu ni muhimu kwa sababu you lose track ya watu wako. Umenielewa mpaka hapo, eh? You will lose track ya watu wako. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 sana, and advise everyone aweze kuwa na a list kama hii, kwa sababu itakusaidia kuweza kutrack vizuri watu wako na kuhakikisha watu wako wanaweza kuwa kabisa, unajua kabisa hawa watu nimewarecord, wapo katika list ya namna fulani, na unakuwa very organized. And then nikishatoka hapo huwa tunafanyaje? Nikishaongea na mtu vizuri, amependa, tunaenda kwenye kumfanyia sasa follow up. Sasa what is our follow up? Follow up yetu tunafanyaje? Cha kwanza, okay, Jim Rohn anasema the fortune is in the follow up. Lakini Fraser Brooks anasema the fortune is in the massive follow up. Kwa hiyo you have to make sure you do massive follow up, kwa sababu hawa watu lazima waone, wakumbushie every day kwamba these things are possible. Sisi follow up yetu ya kwanza tunamadd huyu mtu katika showbook. Showbook ndio hiyo hapo. Kwa hiyo namuadd huyu mtu katika showbook kwenye kitabu changu au hiyo digital showbook. Nikishamaliza pale namuomba, I ask huyu mtu, sisi tuna group la team laitwa The Victorious Community. Hili ni group kwa ajili ya prospects. Okay? So tumeweka huko prospects wetu na baadhi ya downlines wameweka prospect kule ndani. Kwa hiyo sisi na baadhi ya watu wengine huwaga tunatuma mauzo. Siku hizi Pius anatunyoosha sana, yani kila tukiamka mzee tandika miamala ya hatari, laki ngapi kauza, 500,000, 400,000, laki ngapi. Kwa hiyo inakuwa very exciting. Kwa yule prospect ambaye yuko skeptical, ambaye alikuwa anaona hichi kitu hakifanyi kazi, anakucheki anakuambia, "Seda, kumbe vitu vinatokea. Naona kumbe vitu vinatokea." Kwa hiyo inakuwa very good. Lakini this thing lazima wote as a team mfanye kwa pamoja, muagree kwa pamoja. Ukiwa unafanya mtu mmoja, ikiwa unafanya mtu mmoja haitakuwa so nice. Kwa hiyo ukipata sometimes sisi tuna share motivations, tuna share motivations, tuna share stories, kuna BOM zinakuja, tuna share katika ile group. Sometimes hata posti zetu ambazo tuna post kwenye Instagram kule kwa ajili ya kuattract prospect wapya. Kumbuka hata kule ndani kuna prospects, tupa kule ndani pia, andika something good. So kuna kama video nilipost leo kuhusiana na jinsi gani biashara yetu inaweza kufanya mtu kawa celebrated na vitu kama hivyo, nikapost pia kule. Yule dada mmoja anaitwa Sara ambaye nilikwambia ana join this week, ana join kesho. Ndo akanipigia simu akaniambia, bana aisee, nimeongea na baba yangu amenikubalia, ameniambia fresh naweza nikafanya biashara kwa sababu sina mtaji, kwa sababu sina mkopo na anataka niwe na kitu ambacho kitaniingizia pesa. Kwa hiyo nina furaha sana, kesho atanitumia hela and then tunaanza biashara. Simple tu, kwa sababu pia amekumbuka hiyo kwa sababu ameona what is happening katika group. So hii ni very powerful. Now why this is very powerful? Kwa sababu it's hard kuwakumbuka watu wote guys. Ni ngumu. Tueni tu wa kweli. Ni ngumu sana kuwakumbuka watu wote. Sisi kila siku tunafanya presentation, kila siku tunafanya one to one, kila siku na prospect watu. Usipowaweka sehemu ambapo unaweza wakakumbuka kuna forever, unawapoteza. Usiweke tu, usitegemea hawa wamenifollow Instagram. Ngoja nikwambie kitu kimoja, algorithm inavyofanya kazi is a crazy way. Mtu anaweza akawa amekufollow na asione posti zako for miaka na miaka. So do not depend on Instagram sijui status. No, mtu anaweza akawa amekufollow na bado asione posti zako. Kwa hiyo ukimweka sehemu kama hii, first of all, itamsaidia, itamfanya hata yeye aendelee kuwa karibu na watu ambao wanaifanya biashara forever. Lakini pia muadd katika Broadcast list yako, muadd katika broadcast list yako. Mimi ninayo broadcast list ya prospect, kwa hiyo nikiwa natuma DM za prospect wangu na wanapata pia na wenyewe, lakini pia hakikisha pia wamekufollow katika social media zako. Mi prospect wangu wote nahakikisha yani nawaambia, "Okay, by the way, follow me on social media because nitakuwa na share baadhi ya vitu ambao najua vitakuinspire pia." Connect them na sponsor wako. Guys, connect hawa watu na sponsor wako, kwa sababu sponsor wako tayari anaijua biashara, sponsor wako tayari maybe ataongeza, yani kuliko ufanye kitu mwenyewe, lakini pia ukifanya na sponsor maanake mmeongeza nguvu. Wanasema two is better than one, ndio eh? Kwa hiyo always connect na sponsor wako. Be a friend, not a salesperson, guys. Sawa eh? Usiwe yule mtu ambao ukipigaga tu simu wewe kila siku unaambia, "Oya mwanangu, na join lini? Oya jamani, leo ni ile mwisho wa mwezi uniambia uta join." Aya, wewe usiwe serious tu. Hii biashara usiwe si haina haja. Be a friend to those people. Be a friend to those people. And then from there sasa, process inaendelea. Tumeipata vizuri hii eh? Tumeipata vizuri kuanzia kwenye showbook eh? Yeah. Ukishamaliza hapo, huyu mtu akianza biashara unamfanyia onboarding. Sawa eh? Unamfanyia onboarding, unamwelekeza, unampitisha katika hili gurudumu kama wewe ulivyo pitisha watu wako, na yeye unampitisha katika hili gurudumu, na yeye unamuonyesha jinsi gani ya kuwa na huyu journalist, na yeye unamuonyesha jinsi gani ya kuanza kucontact, kutengeneza story yake, unamuelewesha jinsi gani ya kufanya one to one, kufanya naye, unamuintroduce, unamwambia na yeye apitishe, yani anapita katika the same gurudumu mwanzo mpaka mwisho. And then from there kazi yako umeshaifanya vizuri, unasubiri tu mafanikio. Are you together, guys? Tumefika mwisho mwisho kabisa. Feel free kama una swali lolote uliza, and then tuweze kujibiana hapa, and then I believe tutakuwa tumepata a very very good information kwa ajili ya kuweza kusaidia. Anyone with a question online, kama kuna mtu ana swali lolote, anything you wanna ask? Any question? Any input? Sawa. So I think tumefika mwisho kabisa. So my two things ambavyo hakikisha leo umevifanya. Cha kwanza, hakikisha you know your story. Umecraft your story vizuri kabisa according to ile list niliyoiweka pale. Cha pili, hakikisha unayo your showbook. Sawa eh? Hakikisha unayo your showbook. Maybe nitatuma hiyo template. Nitatuma hiyo template ya hivyo vitu and then wewe unaweza, kama unatumia iPhone, unaweza ukacopy ukaenda ukapaste katika iPhone yako pale, and then kazi yako tu unakuaga una copy unaweka chini, una copy unaweka chini, una copy unaongeza namba, una copy unaongeza namba, and then mwezi ukifungwa una break pale, unaandika title nyingine ya mwezi mpya, unaongeza tu namba, unaongeza tu namba. Mwezi ukifungwa kwa unajikuta mwaka mzima watu wako wote now, which is gonna be very powerful. Kwanza it's easy for you to track yourself. Unajua nimeshaongea na watu wangapi, umeshaongea na watu gani. Kwa hiyo hiyo itakuwa very easy kwako kufanya. Kwa hiyo please, kuanzia leo nataka kila mtu ahakikishe anayo hii showbook yake, sawa eh? Kama utaamua kufanya manual kupitia diary yako, well and good, haina shida. Ukiamua kuifanya kupitia your phone, mimi napenda pia kwenye simu kwa sababu nikiwa napigia simu prospect wangu, nikija kwenye labda nakuja hapa nataka nimpigie Sara, nimfanyie follow up, sihangaiki kufanyaje kwenda sijui nini kusearch Sara, na tap tu hii namba hapo pap, ina dial Sara. Unaona? Na kule kwenye simu yangu nimemsave Sara exactly hivi hivi. Nimemsave Sara bla bla bla. Kule chini kwenye maelezo nimesave Sara Mwanza, labda anafanya kitu gani na vitu kama hivyo. Vitu chache chache nimevisave kule, ili hata nikiwa nampigia Sara najua huyu Sara nimesave. That way you never kukosa a way ya kuweza kumprospect, I mean kuweza kufanyia follow up kwa prospect wako. So let's make sure kila mtu ana hii showbook yake and then anaenda kuifanyia kazi. Are we clear, guys? Thank you so much. Mwenyezi Mungu awabariki wote and I wish you guys a massive, massive success. Thank you so much.